Kidogo kabla sasa hata sijafika, nikapatana na Waarabu wawili vijana. Sasa ile uoga sasa hawa juu na penye tu unapita naenda hivi nao ndio wanakuja hivi. So wanakuja tunafesiana hivi. Guy, hawa Waarabu nikasikia saa hiyo saa nimeanza kujua Kiarabu naisikia moja moja. Wakaanza kusema aje, na huyu ni Mwarabu kweli? Kwa nini anakaa mwanamke? Juu yani si bra yenye hiyo nini sikuwa nimefunga vizuri. So matiti zilikuwa zinaonekana. Wanaambiana hapana, huyu labda ni shagala fulani ametoroka, tumewazoea. Si nikasikia shagara nikajua bas shagara ni msichana wa kazi, huyu labda ametoroka. Mi nakwambia nikaanza sasa ile kutense kabisa. Hawa watu wamejua. Si nikapitana na wao sasa, nikapitana na wao mbio sasa nikaanza kuharakisha. Alafu ile vile tu naharakisha naenda nikiangalia nyuma. Ai, wakajua huyu mtu hapana. Kwa nini anaenda akiangalia nyuma? Sasa wakaanza sasa kunishuku kabisa. Mimi nikaanza sasa kutembea haraka haraka, nikatoa kale kasimu kangu napigia driver namuuliza, hello, uko wapi? Mimi nikufika nafika kwa bank. Wewe umefika? Ananiambia ndio huyu mimi. Si nikaanza kutembea haraka haraka. So hata before nifike kwa ile bank, vijana already walikuwa washapigia makarau simu. Kuna mtu tumeona anatembea na tunashuku ni shagala wa mtu, ni kama ametoroka na amevaa nguo za mwanaume. Hey. Hey, alafu sasa huko maaskari wanakuanga tu huko tu, wanazungukaga tu huko. Huwezi maliza hata dakika moja kama hujaona gari ya askari ikipita hivi. Acha nikuambie, hata before nifike pale kwa bank tu hivi, hata nilikuwa tu na kasimu kangu na nilikuwa napigia huyo driver namwambia, hey, we fulani, niko hapa kwa bank na sikuoni. Ati ndio mimi huyu hapa nikukuja nakuja. Kabla huyu mtu aseme tu nikufika hivi, ndio hii gari ya askari waishanifuata. Nikajua ni mimi nafuatwa. Huyu driver na yeye akakuwa ndio amefika saa hiyo hapo. Si akanifungulia mlango. Kufungua mlango akaona maaskari wananifuata, akajua basi kimeumana. Si akafunga mlango sasa, naye akatoroka sasa, hataki kujulikana tuko na yeye. Nikajua wewe umenitoroka, nishiko peke yangu. Nilianza kumkimbisha. Nikimwambia we simama, simama, namuinulia sasa mikono. Askari wakajua, ah, huyu ndiye alikuwa amemkujia, wakapigia wengine simu. Kwenye ikafika mahali huyu mzee sasa, watoto wakienda shule si tunabaki wawili. Huyu mzee hakuwa anaenda kazi. Alikuwa anapeleka watoto shule, anarudi tu kwa nyumba. Anaenda kwa bedroom yake, anaenda kulala. Na kwa hiyo nyumba nilikuwa naona uniform za askari. So ni kama alikuwa askari, sijui akaenda retire ama nini, juu sikuwahi muona akienda kazi. So ikafika mahali watoto wakienda shule, maybe niko kitchen natayarisha chakula ya watoto, ama maybe naosha vyombo kwa sink, nastukia tu ako nyuma yangu amenishika.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dela Gata. And today is a great and amazing day. Ni siku njema yenye Mungu ametubariki nayo, na leo nimeweza kupatana na dada moja mwenye amepitia maisha gumu palivo Saudi Arabia, na nina uhakika kupitia hadithi ya maisha yake tutaweza kusoma mambo mingi na tujue mingi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Bila kupoteza wakati, nitamkaribisha mgeni wetu ili tujue ni yapi haya aliyopitia. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Jane Waithera. Nimetoka upande wa Nakuru, kuzaliwa, kulelewa na pia kusoma. Kwetu tumezaliwa tukiwa watoto wanne. Mimi ndiye mtoto wa kwanza. Na kuwa mtoto wa kwanza, mimi si mtoto wa, yani mama yangu alikuwa ameoleka kwanza, akanizaa. Vile alinizaa, wakakosana sasa na baba mzazi mwenye alinizaa mimi. Akarudi kwa mamake, saa shosho yangu, akakaa kwao nyumbani. After miaka kama 2, akapata mzee mwingine, akaoleka tena. Vile alioleka, shosho akamwambia kama umeamua kuoleka, usiniachie mzigo, beba mtoto wako, uende na yeye.
Sasa ndio tulichukuana na mam, akaenda akaoleka sasa kwa baba wa kambo, na tulikuwa tu tunaishi vizuri hiyo wakati. Tukakaa tukakaa, akakuja akapata ujauzito wa mtoto wa kwanza sasa wa huyu baba. Kupata ujauzito, vile alizaa, alizaa kijana mwenye sasa ananifuata. Sasa vile alizaa huyo kijana, ndio huyu mzee sasa alianza madharau. Kaanza kunichapanga, yani mpaka nanyimwa chakula, yani huyu mzee alinitesa kweli. Na kunichapa kichapo, alikuwa ananichapa vibaya sana. Kama asubuhi, nakumbuka nilikuwa class 4. Alikuwa ananiambia niamke, nikiamka kitu ya kwanza asubuhi, nichukue mtungi kwanza, niendee maji kwa kisima. Na ni ile maji ya kuvuruta kwa kisima. Na ninabeba ile mtungi ya 20 liters. Alafu sasa nifike nivae uniform nikimbie kwa shule. Hata sana sana nilikuwa nafika kaa nimechelewa. Maisha ikakuwa ngumu, nikang'ang'ana na maisha juu mathe na yeye haongei, haoni kama nateswa, mi sijui, mamangu hakuwa anaongea tu hata nikiteswa. Ilifika wakati, siku moja nakumbuka, asubuhi akaniambia usiku, sasa usiku, kesho asubuhi kama kawaida uendee maji na uache umepea kuku maji. Kuna kuku alikuwa anafuga hapo hivyo. So mi vile nilitoka kuchota maji kurudi, juu masaa ilikuwa imeenda, nilikuwa nimechelewa, hata hakukuwa na watoto kwa barabara, walikuwa wanaenda shule. Nikakuja nikavaa uniform, nikakimbia shule, nikasahau kupea kuku maji. Hiyo siku, sasa vile nilienda shule nikakuja lunch. Kukuja lunch, mi sikupata mamangu nyumbani. Nilipata mzee ndiye alikuwa. Mamangu alikuwa anafanya kazi za kibarua, kulimia watu, ndio at least tupate chakula. Juu mi babangu hakuwa anataka kufanya kazi. Mamangu ndiye kila kitu, ndio tukule. Sasa nikapata mamangu alienda kibarua, baba ndiye ako nyumbani, ameachwa na mtoto, huyu brathangu bado alikuwa mdogo. Kukuja nikapata hajapika lunch. Mi hata kufika tu hivi, aliniuliza ulipea kuku maji, nikamwambia mi nilisahau juu nilikuwa nimechelewa kwenda shule. Mi huyo baba alinichapa, alinichapa hata sikurudi shule hiyo siku. Nilikuwa nimefura uso yote, nilikuwa na nosebleed na mapua na mdomo. Mama fulani hapo alikuwa neighbor yetu, alikuwa na namba ya shosho yetu. Juu shosho alikuwa anakuja saa zingine kututembelea. Akachukua namba, akapigia shosho yangu, akamwambia, huyu mtoto wa msichana wako, kuna mambo anapitia na ile kichapo huyu mtoto anachapwa, kama unataka uzuri tu umkujie, juu akiendelea hivi utaitwa tu mazishi. Huyu mtoto hajakaa vizuri. Shosho yangu vile alisikia hivyo ndio alinikujia. Akakuja akanibeba tukaenda na yeye saa nikatoka huko kwa baba wa kambo. Kwenda na shosho, nikaenda nikasomea kwa shosho, nikakaakaa. Mamangu akapata ujauzito mwingine sasa. Akazaa tena kijana mwingine. Mashida sasa zimeanza. Ujue mamangu anaenda kibarua, huyu mzee hatakagi kazi, hatakagi, mamangu ndiye kila kitu. Sasa vile alijifungua mtoto wa pili, kuna brother ya mamangu, bibi yake akaenda. Sasa vile watu wanaendaga chai, mtu amepata katoto mnaenda chai. Vile alienda, ile maisha alipata mamangu anaishi, alilia sana. Akarudi akakuja jioni, akakuja akaambia anko, hii sister yako mi maisha yenye nimeona anakaa, imagine sister yako hajakaa vizuri. Yani maisha ni ngumu, amekonda, ameisha, yani na ni mtu ananyonyesha. Auntie akaambia anko sasa huyu brother ya mama akamwambia, juu uko na uwezo, we jaribu vile utasaidia sister yako, at least achake kuenda vibarua, umwekee kazi. At least aweze kulea hao watoto wake. Anko akasema ni sawa. Akapigia mamangu simu akamwambia, nataka ukuje uniambie ni kazi gani unaweza fanya, nikupee pesa na uniambie inaweza anza na pesa ngapi. Mam vile alikuja akaambia, akaulizwa na anko anaweza kuanzisha biashara gani na anataka pesa kama ngapi. Akaambia anko, mi ukaweza nipea like 10K itanisaidia, Nitatafuta tu kabiashara kenye naeza tu anza, at least niache kuenda vibarua. Anko akampea pesa. Mam, okay, ni mtu anakuwa na ideas mingi. Akasema sasa wakiwa na mzee wakakaa chini wakasema wanaweza tafuta mahali waeke kabuchari tu kadogo. Walienda wakatafuta place wakaeka kabuchari, na hiyo buchari ikaenda ikakua tu, kazi ikakua sawa, ilikuwa inaenda vizuri sana. Sasa pesa imeanza kukua, wameanza kupata pesa mingi, na mamangu akapigia shosho simu akamwambia sasa nataka nikujie msichana wangu akuje asomeange huku juu baba yake analeta shida, anasema hakuna vile atakaa kwa shosho yake na saa hii tuko na uwezo. Shosho akasema tu ni sawa, bora huyu mtoto sitaki kusikia ameteswa tena. Vile nilirudi nikakuja saa nikaanza kusomea sasa kwa wazazi, nikasoma nikasoma, lakini shida sasa yenye ilikuwa huyu mzee kwa hii butchery hakuwa anataka kuandika mtu wa kazi, sana sana mtu wa jikoni kupiga hiyo supu vile huwa inapigwa hiyo
Alikuwa anataka kujifanyia kila kitu.
ya, alafu ni ile hataki kulipana, hiyo pesa inamuuma. So hiyo kazi ni mimi nilikuwa nafanya after nimetoka shule jioni. Mchana kama ni mchana, hapa mbele madhe ndiye ako na mzee ako huko nyuma kwa supu huko anapigia watu supu. Saa na mimi nikitokea anarudi sasa huku mbele wanasaidiana na madhe, mi narudi huko nyuma. So time mingi sikuwa napata time hata ya kusoma ama kurevise ama nini.
Wewe ulikuwa unapiga supu hiyo ya kufanya
Nilikuwa na kibuyu, hiyo kazi naijua. Nilikuwa napiga supu like drums kama mbili. Tulikuwa tunafunga kazi around saa 6 hapo hivyo. Hiyo place ilikuwa na kazi sana sana sana.
ilikuwa na kazi.
Ikafika mahali huyu mzee tena akaanza ile mateso, madharau. Nikitokea shule maybe niko na homework mingi, kwanza nifike nifanye homework alafu sasa ndio niende kwa butchery. Sasa alikuwa ananiangalilia masaa ya kutokea na masaa yenye nafai kuingia kazi. Nikichelewa hiyo siku hakuna kukula, nitakuja na nitalala njaa. Sasa mi nikaangalia hii maisha nikashindwa, Mungu wangu, nitatoboa masomo na hii kazi na venye nilikuwa nachoka, nilikuwa nafika kwa nyumba nimechoka, na kesho asubuhi tena uamkie 5
Na saa hiyo utatoka hapa ilivyo kwa kazi saa 6.
saa 6 na kesho niko shule.
Saa kwa nyumba utafika saa ngapi?
Ilikuwa tu hapo karibu, tulikuwa tunakaa tu hapo karibu.
Oh.
Sasa kesho naamka 5 tena ndio niende shule. Ile uchovu hata ukifika kwa darasa, yani hakuna kitu unasikia, usingizi,
Nikaa tu umetoka night shift.
yani hakuna kupumzika. Unatoka kazi, unalala masaa kidogo shule. Ikafika mahali nikashindwa, sasa Mungu wangu, hii ni maisha gani sasa? Mimi hiyo time nilikuwa class 7. Sasa ndio tumefanya mtihani third term. Mimi nikasema mimi sitarudi shule. Nitatoroka niende nitafute kazi, hata kama ni kazi tu ya nyumba nitafanya. Hapo ndio nikapata idea naweza enda kutafuta kazi ya hoteli ama kazi tu ya mjengo. Nikaenda, kuna mahali kulikuwa kuna jengo wa hoteli kubwa sana. Kuna Wachina walikuwa wanajenga. Nikaenda huko mi nikawaambia wanisaidie na kazi. So vile nilienda huko, yes nilipata kazi but sikuwa napewa kazi hii ati ngumu ya mawe na nini. Ni ile kazi tu fundi anakuambia nipatilishie kitu fulani hivyo. Alafu saa zile manyumba zenye wamemalizia ni ile tu naambiwa kwa tiles mtoe hiyo rangi nini, kuosha vioo hivyo. Nikafanya fanya huko miezi kadhaa, nilikuwa nalipwa 200 per day na nilikuwa nalipwa every Saturday. So nikafanya nikafanya na hii pesa tena nikinini napelekea mam juu ilienda kwa hii butchery. Si ni mama alikuwa amepewa pesa na brother yake aeke kazi. Huyu mzee alikuja akageuka, akachukua ile kazi sasa ni kama yake, akaacha, yani madhe akamrusha nje. So unapata madhe hata akiwa pale, yani anafanya tu kazi, lakini pesa mzee ndiye anachukua, hakuwa anatoka kwa kaunta, yeye ndiye anachukua pesa yote. Madhe naye akaona hii maisha hapana. Akatoka sasa, akatoka na yeye kwa butchery, akaenda sasa akatafuta kazi ya kuandikwa tena. Tena amerudia kazi ya kuandikwa. Ikafika mahali huyu mzee mpaka nyumba hataki kulipa, hatununulii chakula kwa nyumba. Maisha ikakuwa ngumu. Sasa ile pesa kidogo yenye mama anapata Ndio anakuja anatulisha na analipa sasa nyumba. Anabaki bila. So ile pesa nilikuwa nalipwa, nilikuwa
Hadi hii pesa huyu anapata kwa butchery, halipi hadi nyumba.
halipi.
Halipi nyumba na ndio anaishi.
Halipi nyumba. Halipi, hakuwa analipa nyumba. Mpaka chakula, mi mpaka kwetu nyama hatukuwa tunakula na tulikuwa either atupee matumbo yenye imekaa sana, yenye inanuka vibaya sana.
Na mko na butchery
Yaani yenye mpaka unaweza pea dogi haitakula.
yenye inaharibika.
Yenye imeharibika mpaka ikipikwa, yaani ukiwa huko kwa gate unasikia tu hiyo harufu, unashindwa ni nini hiyo. Sasa tukaendelea na maisha ngumu. Madhe tu anavumilia tu. Mimi nikipata kamshahara kangu mi naletea mamangu at least niweze kumsaidia juu ya hawa watoto. Tukaenda tukaenda akapata sasa mwingine watatu. Sasa tumefika wanne. Maisha ikakuwa ngumu sasa. Mi nikang'ang'ana nikang'ang'ana, madhe anafanya vibarua, mi nafanya na huku. Sasa kazi ilikuja ikaisha kwa ile hoteli. Hoteli ikamalizika. Nimerudi sasa pale nyumbani. Kurudi pale watoto walikuwa, huyu father alikuwa anaambia watoto waende kwa butchery, wanaenda wanakula, wao wanakuja kaa wameshiba. Mi na mamangu hatuna kitu ya kukula, tutakaa njaa. Nikaangalia nikaona hapana, siwezi enda nijaribu kutafuta kazi ya hoteli. Nikaenda na hiyo time sikuwa na ID. Nikaenda nikajaribu kuzurura, kwingine unaambiwa uandike CV, kwingine unaitishwa hizo ma ID na nini, na saa hiyo sina. Nikafikiria na nikitafuta ID niende nidanganyane miaka juu mi nilikuwa na mtu mwili kubwa. Nikaambia shosho, mi juu shule ilinishinda juu ya mateso ya home, nataka unisaidie vile nitapata ID haraka. Shosho akaniambia ni sawa, we kuja. Shosho akanipeleka na nikaenda na nikapata ID, hata haikukaa ikatoka. Kupata ID ndio nilienda nikatafuta kazi na nikapata kazi ya hoteli. Hapo napo nilikuwa nalipwa 7K. Sasa at least nikaona maisha imekuwa poa. Nikaendelea hivyo nikipata kitu narushia mamangu, hiyo ingine na mimi hiyo time sasa nikatafuta kanyumba, nikatoka sasa home. Nikatafuta kanyumba nilikuwa nalipa 1500. Nikanunua ka mattress, nilikuwa nakaangusha chini, ka stove kakupikia na tu vitu twa kupikia, yani tu maisha tu simple. Ndio at least nikuwe na save na nasaidia mamu huko nyumbani na watoto. Mzee kazi yake ilikuwa tu ni kukunywa, mtu wa pombe. Tukaendelea na maisha, tukaendelea. Hiyo hoteli nayo mwenyewe akakuja akaiuza, akauzia mtu mwingine. Sasa huyo akasema anakuja na watu wake, so ikabidi tumerushwa nje. Mimi shida sasa ilianza sasa, sasa niko na nyumba, sina kazi, sina pesa ya kulipa nyumba. Nimeanza kukua na madeni za wenyewe za nyumba. Mwezi wa kwanza mwenyewe anakuja, mi namwambia tu nivumilie, ni venye sina kazi kwa saizi, we nivumilie, hii mwezi ingine nitakulipa. Na saa hiyo namwambia nitamlipa, mi hata sina hopes nitapata kazi haraka. Nazunguka nazunguka nikitafuta kazi, kazi sipati. Nikakumbuka nilikuwa na beshte yangu fulani hapo. Huyu dem nilikuwa naenda kwake, ni mtu alikuwa hajaoleka, alikuwa tu na katoto kamoja na alikuwa anakaa maisha poa sana. Although mi sikuwahi jua kazi yenye anafanya. Nikakaa kwangu, nikampigia simu. Nikamwambia fulani, mi maisha imenikalia, maisha ni ngumu, hii ni nyumba sijalipa, sina chakula kwa nyumba, mi nataka unisaidie unitafutie kazi kwenye unafanyanga kazi. Akaniambia uko serious unataka kazi? Nikamwambia, akaniambia kuja kesho asubuhi ukuje tuongee ndio tujipange saa vile tutaenda jioni kazi. Nikamwambia sawa nitakuja. The following day nikaenda kwake. Hata nilienda tu hiyo siku, nikaenda nikalala kwake. Tukalala tukiongea, akaniambia nitakupeleka kwenye nafanya kazi, ni mahali kuzuri, huko utapata pesa na najua utakaa tu maisha mzuri. Na nikiangalia yenyewe naona kama nitapata pesa niishi maisha yenye anaishi, ai nitakuwa mbele juu. Kama kwake nilikuwa naenda nikiangalia amepanga tundoo pale, kuna ya mchele, kuna ya unga, kuna ya sukari, kuna waru pale, manyanya zimejaa. Nikasema na hii kazi si mbaya. Sasa akaniambia sasa utaenda, nataka uende uoge, uvae kanguo kazuri, kale kanguo kako best, ukuje tuende kazi, tunaenda leo jioni. Si mimi nikaenda kwangu nikaoga, Nikavaa vizuri nikakuja. Vile nilikuja tulitokea mahali kwa barabara. Mi nikifikiria tunangojea mat itubebe, alisimamisha lori. Nikamuuliza kwani kunaenda aje? Akaniambia hapana, we usijali, mi silipangi fare, mi naenda na hizi marori. Nikamwambia ni sawa. Tukaingia, tukafika mahali akasema tunashukia hapa. Tukashuka, tukaenda. Mi penye tulienda akaniambia base ni hapa. Mi nilipata mademu. Mademu anavaa tunguo tudogo tudogo, wamepanga line. Obvious mi nikajijazia kazi yenye anafanya bila hata kuambia.
Na hakuwa amekwambia hata ile kuku nini kuku highlight.
Hakuwa ameniambia. Hapana, hakuwahi niambia kazi yenye anafanyanga. So mi vile tulifika tu macho kuangalia nikajua hii ni kazi ya kujiuza. Nikamuuliza kwani ati unaniambia hii ndio base, kwani kunaenda aje huku, kwani ni kazi gani? Akaniambia hii mi nakujaga hapa, tunapanga line, mwanaume akikuja akikupenda, unaingia na yeye, mnaenda mnamalizana, anakulipa pesa yenye mtasikizana. Kai, mi nikamwambia Mungu wangu, mimi hii sitaweza, juu ni kitu hata sijai fikiria, hata sijai jaribu. Akaniambia sasa na wewe utaishi na mashida. Juu kama utafanya hii na umekosa kazi ya kuandikwa, si ufanye hii, si unaona vile tuko wengi. Nikamwambia acha tu, mi hii sitaweza, hata siwezi jaribu. Kuna mtu alikuwa anauza switi hapo nje, hapo walikuwa wanapanga line hapo. Nikamwambia mi acha tu nikugojee tu hapa, we umalize shughuli zako twende home. Si nikakaa tu hapo. Kukaa like tulifika huko usiku, tulifika usiku kitu around saa 5 hapo hivyo ya usiku, akakuja akaniambia ati huku leo kumekauka
Na huko kulikuwa wapi?
Nakuru. Akaniambia huku kumekauka, mi sijapata mteja na venye kuna baridi, we fanya hivi, kuja unipeleke, kuna base ingine na hapa bado, kuja twende unipeleke. Sa mi namuuliza, mi nakupeleka aje na mi hakuna kitu naenda kufanya. Akaniambia wewe basi fanya hivi, we enda home. Mi nikamwambia siwezi enda, sina fare, sina means ya kuenda nyumbani. Akaniambia basi itabidi umenigoje. Nikamwambia ni sawa juu sina otherwise. Si ndio nikampeleka, ilibidi tu nimpeleke juu sina pesa na kwenye tunaenda home siwezi enda miguu na ni usiku. Akaniambia tutokee kwa barabara. Tulitokea tena kwa barabara highway, tukagojea tena lori. So lori zenye zinakuja juu kulikuwa around saa 6, anasimamisha, hakuna yenye inasimama. Tukiwa tu tumekaa hapo hapo penye tulikuwa tumesimama, kuna petrol station fulani ilikuwa hapo. So kuna gari ilikuja, ilikuwa Probox, ikakuja ikasimama penye tulikuwa. Na juu huyu amezoea hii kazi, ye haogopi. So mi kwanza nilisonga juu niliogopa. Akaenda akaongea na driver, mi sikujua venye wameongea juu mi siko hapo karibu. Na kwa hiyo gari kulikuwa na wanaume watatu na walikuwa wanaume watatu. So vile waliongea, niliona huyu mwanaume mmoja alikuwa pale mbele na driver ameshuka akarudi nyuma. Nikaona huyu demu beshte yangu ameingia hapo mbele na mi nikaambiwa niingie hapa nyuma. So tulikaa hapa nyuma wanaume wawili na mimi, na yeye akakaa mbele na driver. Mi sijui tunaenda, mi nafikiria amepewa nini, tumepewa lift, tunaenda kwenye alikuwa ameniambia base ingine ati wanaenda kusimama. Kuenda mi tulianza tu, kuna barabara fulani tuliingia ya mchanga. Tukaingia, tukaingia, tukaingia mahali ndani sana. Alafu huko hakukuwa na manyumba, ni mahali kuna mashamba kubwa kubwa za mahindi. Mahindi zilikuwa mrefu, yani hata ukiingia huko hakuna mtu atakuona. Tulifika mahali huyu mwanaume mmoja akashuka. So tumebaki sisi wawili na wanaume wawili. Mi dhamiri yangu ikaanza kuniambia, kwani kumeenda aje? Kwani ameniuza vipi? Tukaenda, tukafika mahali, sasa tunaanza kuona nyumba. Moja iko hapa, ingine huko, kulikuwa yani ni kama ushago, ushago hivi. Tukaenda tukasimama mahali kulikuwa na klabu. Hiyo klabu tukaenda tukaingia huko ndani, wakatuambia tunataka mtukaishe hapa hivi, kuna mpira tunataka kuona, then kuna nyumba tumebook. So vile walikuwa naongea na huyu dem, bado tukiwa huko, waliongea na akaniuza hadi mimi. Amenitafutia mwanaume Na hawa already kwa hiyo club juu wanajulikana, already washa book, washapiga simu wakabook mpaka room yenye saa tutalala. Saa kufika huko wakatuambia na tunataka mtukaishe hapa tuone mpira, ikiisha twende tukalale, tusha mpaka nini, tusha book mpaka nyumba. Na wakatuambia kwanza kujeni tukaone hiyo nyumba vile iko. He, si tukaenda tukafuatana. Nikauliza huyu beshte yangu, na kwani kunaenda aje? Na mi nilikwambia mi hii maneno mi siezani kabisa, kwani umeniuza ama kunaenda aje? Kaniambia we tulia, we kuja watu wanalipa vizuri. Nikamwambia hapana, mi hata kama wanalipa, ai mi ya hii story hapana, mi nilikwambia sitaki, mi ni we nimegoje, ni we nagoje umalizie twende home. Tukaenda kwa ile room akafungua, he, kuangalia kuna vitanda mbili. Guy, mi nikasema bas, mi nishauzwa sasa. Nikaanza sasa kutetemeka, saa mi nashindwa nitafanya aje, nitaanzia wapi, nitamalizia wapi? Tukaona nyumba, akasema iko sawa. Tukarudi sasa huko ndani kwa klabu, wakaitisha pombe zao, wakakaa kwa meza yao, sisi wakatuambia tukae meza ingine kando na wao. So vile tulikaa kando, wakatuitishia soda. Nikauliza huyu, na mbona hawa wanaume hawakutaka tukae mahali pamoja na wao, kwani nini inaendelea? Akaniambia pia mimi nimeshindwa, kwa nini hawataki tukae table moja? Mi nikamwambia sijui kwa nini mi dhamiri yangu inakataana na hawa watu kabisa, sijui kwa nini naona hawa watu si watu wazuri kulingana na vile wanakaa, dhamiri yangu imewakataa kabisa. Mi nikaambia huyu beshte yangu, mi naona nikitoroka nikuache huku, mi sijui, mi sitaki kujua nitafika aje home, sitaki kujua kwenye nitapitia, lakini mi nitaenda, mi nitakuacha. Akaniambia hapana, we tulia, tulia kwanza tuone vile hawa watu wanataka. Mi nikamwambia hapana. Sasa akaniuliza juu nasema utatoroka, utatoroka aje na hawa watu penye wamekaa karibu tu na wako karibu na dirisha, so wanaona nje, wanaona vile kunaendelea. Nikamwambia hapana, mi nitacheza sasa kama mimi. Nikamwambia nitatoka nijifanye naenda kwa choo. Kuna choo zilikuwa za nje. Nikijifanya naenda kwa choo, mi nitajua vile nitachomoka, mimi nitoke niende niingie kwa hizo mahindi, afadhali nilale huko mpaka asubuhi, kesho asubuhi niende nikijiona. Akaniambia he, kama unaenda pia mi hutaniacha. Nikamwambia basi fanya hivi, hebu nifuate. Si tukatoka. Kutoka tulipata kuna motorbike ilikuwa hapo nje moja. Mi hata nasemaga tu ni Mungu juu tukikuja kukuwa na motorbike. Tukaenda tukaongea na mtu wa motorbike, tukamwambia tunataka atubebe tutokee kwa highway. Tukamuuliza utatulipisha aje? Akatuambia juu ni usiku sana, kulikuwa around saa 8. Akatuambia juu ni usiku sana nitawalipisha punch. Punch yenye tunaitishwa mi sina hata bob. Huyu beshte yangu akasema ni sawa nitalipa. Tubebe tutokee sasa kwa huko kwa highway, tutajua sasa hapo pengine vile tutafika home. Si tukapanda kwa motorbike. Tukaenda tukaenda tukaenda. Kumbe hawa wanaume walisense kitu. Juu vile tulitoka hivi tuliwaambia tumeenda kwa choo tunakuja tu saa hii. Waliona tumekaa. Si wakatoka kututafuta, wakaenda kwa room, wakaona hatuyuko, wakaenda kwa choo, wakapata hatuyuko, wakajua bas hawa wametoroka. Hawa wanaume walichukua gari, wakaanza kutufuata. Alafu hawakupita ile barabara yenye tulipita na motorbike, walipita ingine. So si tukienda, nikaanza kuonea mataa ya gari huko mbele, gari inakuja kwenye tuko. Nikaambia ubeshte yangu, kwa nini mi nasikia uoga? Mi nasikia uoga ile gari, kwa nini nahofia naona kaa ni hawa watu wanatufuata? Kaniambia we acha uoga, we unakuwa muoga, ile gari labda tu ni watu wako zao. He, nikamwambia sawa, lakini mi sijui kwa nini nasikia naogopa. Tukaenda tukaenda tukakaribia sasa ile gari sasa ikatukaribia. Mi kuona number plate nikamwambia si ndio hii ile gari ilikuwa imetubeba. Mimi kuiona mi niliruka kwa motorbike bado ikiwa inaenda. Nikaruka, nikapotea, nikajificha. Kuna mahali palikuwa kakichaka hivi. Nilijificha na nikadungwa sana na miba, juu ni mahali palikuwa na miba. Nikatulia hapo nikiwa nimejificha. So ile nini ya kuruka, hawa nao walianguka na motorbike. So huyu demu hakuweza kutoroka. Hawa majamaa walikuja wakawafungia.
Wakashika huyu demu akaanza saa kumchapa, wakamchapa. Sasa huyu jamaa wa motorbike anawauliza, kwani ni nini inaendelea, nini mbaya? Wanasema ati hapana, huyu dem tulikuwa tumemlipa, tulikuwa tumeagree hivi na hivi na sasa anatutoroka na pesa yetu. Huyu dem akasema hapana, mi hawa majamaa yes tuliongea, lakini hakuna kitu mi wamenilipa. Hiyo ni uongo wanaongea. Sasa ndio huyu mtu wa motorbike akaanza kuongea na wao. Akatuambia ni kama walijuana, huyu mtu anajua hawa watu. Wakaongea, mi sijui vile waliongea, wakaachana na huyu beshte yangu. Sasa hawa watu wa gari sasa wakaenda, wakarudi sasa kwenye walikuwa, na sisi sasa mtu wa motorbike wakaamka, tukakalia tena motorbike, tukaanza safari. Huyu mtu wa motorbike akatuuliza aje, na nyinyi wasichana kwani mlikuwa wapi? Sasa ndio huyu demu akaanza kumpea story. Akamwambia, haki nyinyi mkuange tu makini juu hao majamaa mi nawajua na si watu wazuri. Hao watu mpaka hii area wanajulikana, mjichunge sana. Hawa watu hata kuwaua ni rahisi sana na wawatupe huko na hakuna mtu atajua. Kai mi ndio nikaambia huyu demu, na nilikuwa nakwambia mi niliona, mi dhamiri yangu ilinionyesha hawa watu si wazuri. So tukaenda tukatokea kwa barabara tena tukachukua sasa, akaomba lift tena. Akaniambia acha tuombe lift sasa turudi sasa kwa nyumba juu siku ya leo imekuwa na nuks. Nikamwambia sawa. Sasa tukarudi. Mimi hiyo job nikamwambia yenyewe kama hiyo ndio kazi yenye huu unafanya, mimi hiyo sitaweza kabisa. Acha nijaribu kazi, nijaribu kutafuta tafuta kazi hata kama ni vibarua, nione kama nitapata, najua Mungu hata ninyima. Akaniambia ni sawa, mi kesho hata naraukia hiyo kazi yangu, hiyo ndio kazi yangu na siwezi fanya kazi ingine. Nikamwambia ni sawa, kila mtu na kazi yake. So maisha sasa imeanza kukua ngumu, sina chakula, hii nyumba ya wenyewe bado silipi juu bado sijapata kazi, nimezunguka sipati kazi. Siku moja nikiwa tao nikitafuta job, nilipatana na msichana fulani, beshte yangu alikuwa ni neighbor ya shosho yangu, wameuziwa ploti na shosho yangu hapo. Sasa nikamuuliza unafanya nini huku? Akaniambia hapana, mi nilikuwa nimekuja kuona mtu fulani hapa, hata nilikuwa nafanya process ya kwenda Saudi Arabia, kuna mtu alini connect huko, kuna kazi. Nikamuuliza aje Saudi Arabia kunaendagwa aje? Juu mi hata sijaisikia mambo kama Saudi Arabia. Akaniambia Saudi Arabia ni kwa Waarabu, ni nchi nzuri, watu wanaenda kazi huko na mnalipwa pesa mingi. Nikamuuliza kwani wanalipwa pesa ngapi? Akaniambia around 24 to 27K za Kenya. He, mi nikamwambia hiyo ni pesa mingi. Nikamwambia sasa unaweza ni connect pia mimi nione vile nitaenda juu mi huku mashida zimezidi mpaka nyumba za wenyewe mi nashindwa kulipa na sitaki kurudi home. Home tena kuna mashida zake, madhe ako na mashida, sitaki kurudi nyumbani. Akaniambia nitakupea namba ya hiyo agency yenye naenda nayo, uwapigie simu, uambie unataka kazi, watakusaidia. Mi nikamwambia mi hata credit yenyewe ya kupiga sina, unless uwapigie uambie uko na mtu. Si ndio alipiga simu. Vile alipiga wakamwambia mwambie akuje hata kesho yake. Akuje ndio tuanze sasa process yake. Sasa shida ilikuwa mi sina fare ya kutoka Nakuru kwenda Nairobi. Mi nikaambia huyu demu aje, mi sina fare. Yes, nataka kabisa nisaidike, lakini sina fare, nisaidie tu vile nitafika Nairobi. Akaniambia nitakupea fare ya kuenda, ya kurudi wenyewe watakupea. Nikamwambia utakuwa umenisaidia. Akaniambia hata tutaendanisha na wewe kesho juu mimi walinipigia simu natakikana kesho mambo yangu imekuwa sawa, mi ni kuenda naenda. Nikamwambia ni sawa. Tukaenda, hata alikuja akalala kwangu, ndio tukaamkia asubuhi. Mi nikachukua, nikavaa, nikaoga, tukaenda. Akaniambia nibebe ID yangu. Tukaenda Nairobi, tukafika. Huyo agent sasa akaniuliza kama niko na ID, nikamwambia niko nayo, birth certificate hiyo nikamwambia sina, mi mamangu hajai nichukulia. Akaniambia hiyo ni kitu rahisi, nitafute photocopy ya mathe na ya mzee, ya fathe, Aende anitafutie birth juu siwezi chukua passport bila birth certificate. So ndio nilipigia mam simu nikamwambia nitumie hizo photocopy za ID zao. Alinitumia na tukaenda na nikachukuliwa, ikatoka tu hiyo siku na tukaenda kujaza passport na process ya passport sasa ikaanza. Na haikuchukua muda sana ikatoka. Sasa ndio nilipigiwa saa, nikapigiwa simu juu nilirudi nikarudi sasa kwangu, nikatoka Nairobi kukaakaa, nikapigiwa simu nikaambiwa, Jane, passport yako imetoka, sasa utakuja tuende medical ya kwanza. Ile kuna medical wanaendaga ya kwanza. Nikamwambia ni sawa, wakanitumia fare nikaenda. Juu hata passport mi sikuitishwa pesa. Hiyo ya Saudi Arabia hiyo time walikuwa wanatuchukulia bure. Hakuna kitu hiyo time walikuwa wanachukua, hawakuwa wanaitisha pesa, ilikuwa free.
Na kuchukua hadi passport bure.
Lakini ni Saudi Arabia, ukienda Saudi Arabia walikuwa wanatuchukulia free. So nikaenda nikafanyiwa hiyo nini, hiyo medical. Wakaniambia sasa utarudi tena, tutakupigia simu ukuje medical sasa ya mwisho after sasa visa yako imetoka. Nikarudi nikakaa after one week, wakaniambia ushapata mtu na visa yako hata ishatoka, we utafanya hivi, we kuja ndio tuende medical ya mwisho, na hiyo siku ukikuja ukuje umejitayarisha juu utarudi na huko. Nikamwambia ni sawa. So kwa kale tu kanyumba kangu juu sikukuwa na vitu, nilichukua tu tunguo twangu nikaacha nimefunga hako kanyumba, mi nikatoka tu nikaenda kama mtu ameenda tu anarudi.
Uliacha ito vitu zingine huko?
Mwenyewe atavunja hiyo nyumba atoe tu vitu apeleke kwenye atapeleka, juu sasa nitafanya aje? Alafu sasa nika mattress, si nilikuwa tu nalala chini, so mi nikaziacha nikaenda. So kuenda ndio nikaenda nikamalizia mambo zangu na safari sasa ikafika, sasa naenda. Kuenda tulienda tukiwa watu more than 10. Tulienda tukiwa wengi, sikuwa peke yangu. So kuenda kwanza tulifika Ethiopia, tukashukia huko, alafu sasa ndio tena tukapanda ndege ya kwenda Saudi Arabia. Kufika Saudi, tukafika Riyadh vizuri na kila mtu, yani kuna sikukujiwa hiyo siku. Yes, wenye tulikuwa nao kuna wenye walikujiwa hiyo siku, but mi ni sikukujiwa. So kuna kinyumba fulani watu au mademu wa kazi, kama bosi yako hajakukujia kuna mahali huwa wanakaa. So tulienda tukakaa huko saa mpaka boss akuje. So nililala huko hiyo siku, the following day tena ndio bosi wangu alikuwa anakuja, na alikuwa anakuja usiku wa manane. So vile alikuja, nilikuja nikaitwa, nikatoka, nikaenda nikampata juu unajua sasa ni mtu hujui, so unapatanga tu ameandika jina yako anainua juu hivi, unajua ni huyu. Nikaona ni yeye, nikatoka, tukaenda. Kufika tu hapo akaniitisha passport yangu, akajiekea. Tukaanza safari. So mi nilikuwa nafikiria nafanya kazi Riyadh. Agent alinidanganya juu alikuwa ameniambia bado naenda kufanya kazi Riyadh. Nikapata sio Riyadh. Tulienda safari ya around 3 hours. Tukaenda tukaenda, so tulikuwa tunafika kitu 5 hapo kwa nyumba. Kufika nikapata kila mtu amelala, so huko hakuna watu, wamelala wote. Kufika mzee akaniambia, we Jane, fanya hivi, kuna hii room utaenda uweke bag yako huko, kuna mattress unaangusha hapa na blanketi ndio hiyo, we lala.
Bado ulikuwa unalala chini.
Nilikuwa nalala chini bado, napatiwa ka mattress tu naangusha tu, maisha inasonga. So akaniambia utalala, kesho asubuhi nitakuamsha kitu saa 2 ndio uamke nikuonyeshe kazi venye utafanya kazi 1 2 3. Nikamwambia ni sawa. So saa 2 vile ilifika, hiyo siku watoto hawakuwa shule. Ilikuwa Friday. Friday hawaendagi shule. So watoto kuamka, si wakaambiwa sasa huyu ndiye mtu wenu wa kazi, huyu ndio sasa ni mgeni, mumkaribishe nini nini hivyo. Na wasichana, alikuwa na wasichana wawili wakubwa, walikuwa wakubwa, walikuwa secondary. Sasa hao ndio walikuwa wananionyesha hapa utakuwa unafanya hivi, hapa utakuwa unafanya hivi. So hiyo nyumba mi nilipata nyumba chafu. Hiyo nyumba haikuwahi kuwa na mtu wa kazi.
Nilipata kazi mingi sana, mi kazi sijawahi ona. So waliniambia nitaanza na kitchen. Kitchen ilikuwa chafu, mavyombo zingine, alafu Waarabu hawaoshangi vyombo. Wakikula manini masahani nilizipata kwa sink, zingine hata zimeozea huko, yani kulikuwa kubaya, nyumba ilikuwa na harufu mbaya. Sasa ni kuanza kutoanisha zile mavitu zenye, yani kutoanisha mavitu kutupa mpaka kwa friji zimeozea huko, ziko hadi na madudu, kuzitoa kutupa. Sasa ni kufanya usafi. Yes, nilifanya usafi, nikafanya usafi, nikafanya usafi. Wiki 2 nilikuwa nishaang'arisha hiyo nyumba, na ilikuwa nyumba ya room 8. Nikaing'arisha. Sasa kama ni kupika, mi sijui kupika chakula ya Waarabu. So hawa mademu ndio walikuwa wanakuja wananionyesha, hii tunapikanga hivi, kwanza unakaanga kitunguu hivi, unafanya hivi hivi hivi, mpaka sasa nikajua kupika. Wakienda shule ni mimi nilikuwa napika. Sasa hawa watoto wote 6 wote walikuwa wanaenda shule, hakuna mtoto alikuwa anabaki.
Walikuwa watoto sita.
6. Na wote nilikuwa naamka saa 9 asubuhi. Na wote lazima uwatayarishe mpaka hawa wakubwa.
Kwani walikuwa wadogo hao wengine?
Ni wadogo, wa wengine kuna huyu mdogo kabisa alikuwa na miaka 3.
Umri gani?
Sasa wanaenda na mwaka moja moja, Wanaachana na mwaka moja moja.
Moja moja.
Lakini hawa wawili wa kwanza ni wakubwa. Sasa hao wanajitayarisha, nguo tu ndio utawapigia pasi na viatu kuwapanguzia nini nini. Lakini kama ni snacks na nini unawapanga kama watoto. Hiyo saa 9 niamke, kila mtu kuna chenye anakula na chenye huyu anakula sio chenye mwingine anakula. So unapata huyu anasema anataka hii, huyu mwingine anataka hii, huyu mwingine anataka hii. So hiyo mambo yote walikuwa wananiambia usiku naandika mahali. Ndio asubuhi nikiamka niwatayarishie kila mtu kitu yake. Hiyo kazi ilikuwa inanichosha. Nikasema tu juu ni shida ilinileta, acha tu ning'ang'ane tu nifanye kazi. Nikafanya, nikafanya, nikafanya. Hawa wasichana wawili tulikuwa tunasikizana sana, lakini kuna kaboi fulani hapo kalikuwa kabaya, ako katoto kalikuwa kananitukana. Sasa kananitukana na Kiarabu na mimi sijui Kiarabu, bado sijaanza kuijua.
Kalikuwa like how old?
Alikuwa around 5 to 6 years hapo.
Oh, kalikuwa tu kadogo.
Alikuwa mdogo but ni mtoto anajua, mtoto wa 6 years akikutukana anajua chenye anafanya.
Yeah, najua mtoto 6 years ni mtu kutoka class 1.
Saa kanakuja tu penye niko kananitukana. Nikasema nitataka kujua meaning ya hizi majina ni gani, juu huyu mtoto naona kama ni kunitusi ananitusi, sidhani ni kitu mzuri ananiambia. Juu kalikuwa kanakuja kananitukana, kanarudi kanaenda kakicheka kanacheka. Nikasema tu siku moja nitatafuta mtu nimuulize. So ikafika wakati, kuna time tulikuwa tunaenda kwa shosho ya kina watoto. Shosho ya kina sasa ni mama ya mama yao sasa. Jua, na sasa kwa hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi hapa kwa hizo around 3 weeks vile nilimaliza wiki 3, nikaanza kushindwa kwa hii nyumba, kwa nini sijaipata mama?
Ai, hakukuwa na mama na kulikuwa na watoto wadogo.
Kuko na watoto lakini sijaiona mama mi kutoka nikuje. Nikaanza kuuliza hawa wasichana wakubwa nawauliza aje, na kwani hao walikuwa naelewa kizungu juu walikuwa shule, walikuwa high school. Nawauliza, na kwani mama yenu ako wapi? Juu mi kutoka nikuje sijawahi muona. Wananiambia mama yetu ako kwa shosho na atarudi. Kwani atarudi siku gani? Hapana, atakuja tu, we usikuwe na shida. Sawa. Si mi kazi ndio ilinipeleka. Nikaachana sana stori za kuuliza mama ako wapi. Siku moja nikasikia mzee akisema, wewe Jane ujitayarishe na utayarishe bag za watoto, uwawekee nguo. Kulikuwa Thursday, sasa wametokea shule jioni, nitawapeleka kwa shosho ya kina watoto. Wanaendaga every Thursday, lakini nikiwa mgeni hatukuwa tunaenda. Saa vile nilimaliza wiki 3 ndio alisema mjitayarishe, tunaenda kwa shosho ya watoto. Muende mkae Thursday, mkae sasa Friday, niwakujie Saturday usiku, ndio Sunday watoto waende shule, Sunday ya huko ndio Monday sasa. Si mimi nikajitayarisha, nikabeba nguo za watoto, kila kitu alikuwa anahitaji, tukaeka kwa gari, tukaenda kwa shosho. Shosho alikuwa mzuri ndio, tulikuwa tunasikizana, alikuwa ananipenda sana huyu shosho ya watoto juu alikuwa anasema watoto nawaangalia vizuri nini nini.
Huyu shosho alikuwa na maid Muethiopia. So huyu maid ndio vile nilienda tukaanza kuongea ongea hivyo. Nikamuuliza aje, na kwani mama ya hawa watoto anakuanga wapi? Juu huyu maid aliniambia amekaa kwa shosho sana, alikuwa amekaa miaka 5. So ni mtu anajua hii familia vizuri. Vile nilimuuliza akaniambia, kwani hawa watoto hawajawahi kuambia mama yao wako wapi ama mzee? Nikamwambia hapana, mimi niliwauliza wakaniambia mama yao ako kwa shosho yao. Akaniambia kwa shosho yao ni huku na mama yao hayuko huku. Mama yao alikufa, alikuwa na asthma. So alishikika tu siku moja na hata hakufika hosi akakufa. He, nikamwambia hawajawahi niambia. Akaniambia nimekuambia na usiwahi waambia nilikuambia ati mama yao Waarabu wanakuwa na siri sana. Hey, sawa. Haina shida. Nitafanya tu kazi. Juu sasa kama mama hayuko nitafanya aje? Ndio tukakaa, maisha sasa ikaendelea, nafanya kazi vizuri. Mzee alikuwa mzuri. Alikuwa ananilipa on time, date 28 alikuwa ashanipea mshahara yangu. Lakini shida, akinipea hii mshahara, mi huyu mzee hakuwahi nipeleka bank nikaeke pesa yangu. Alikuwa ananipatia cash. Hii cash akinipea, inabidi saa nijiekee juu hanipeleki bank nikatume pesa nyumbani. Sasa ikafika mahali sasa nikafanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Ai, nikaona sasa huyu mtu kama hanipeleki bank nikaeke pesa, nikatume pesa home, saa hii pesa hata inanisaidia na nini? Hainisaidii. Sioni umuhimu wa hii pesa. Juu hata kama ni kuenda kununua mafuta, kununua pads, kununua, hanipeleki. Mi nilikuwa na shida, nilikuwa natumia pads za hao wasichana wake. Wakienda naenda nachukua tu. Juu sipeleki kununua vitu zangu. Sasa nikashindwa hii pesa ni ya nini? Nikasema tu ni sawa, nitajiekea mpaka wakati wa kuenda home nitume, basi niende tu nimwambie anipeleke nikatume, haina shida. So nilikuwa nimeishi kujiekea hiyo pesa kwa bra. Mi nilikuwa naiweka huku naificha huku. Juu tulikuwa tumeambiwa Mwarabu akipata pesa hata kama ni yako anasemanga ni yake, anakunyang'anya. So nikafanya kazi, ikafika mahali huyu mzee sasa, watoto wakienda shule si tunabaki wawili. Huyu mzee hakuwa anaenda kazi. Alikuwa anapeleka watoto shule, anarudi tu kwa nyumba, anaenda kwa bedroom yake, anaenda kulala. Na kwa hiyo nyumba nilikuwa naona uniform za askari. So ni kama alikuwa askari, sijui akaenda retire ama nini, juu sikuwahi muona akienda kazi. So ikafika mahali watoto wakienda shule, maybe niko kitchen natayarisha chakula ya watoto, ama maybe naosha vyombo kwa sink, nastukia tu ako nyuma yangu amenishika. Sasa uoga sasa ikaanza. Nikamuuliza mzee, ni nini mbaya? Mbona unanishikashika hivyo? Akaniambia hapana, sisi ni watu wazima. Nikamwambia hapana, mimi usiwahi rudia juu mi ni bibi ya mtu, mi ni mama ya mtu, na mi huku kwako ni kazi ilinileta, si kitu ingine. Nikamwambia tu tuheshimiane, wacha tu nikufanyie kazi. Akaniambia ni sawa. Tukaenda tukaenda, akarudia tu ile kitu tena. He, saa hiyo sasa nikaona ako serious kabisa, sasa ananishika sasa kabisa. Nikamwambia nitapiga nduru. Nitapiga nduru. Saa hiyo namwambia nitapiga nduru, hakuna mtu atakusikia. Juu mi kwenye nilikuwa nafanya kazi, si nimekwambia sio Riyadh, ilikuwa mbali, kulikuwa kunaitwa Juba. Na huko Juba kwenye nilikuwa ni huko ndani ushago. Unaona nyumba moja hapa, ingine iko huko. Mi kitu nilikuwa tu naona ni milima tu imetuzunguka, ngamia, mbuzi. So hata ningepiga nduru, hakuna mtu atasikia. Atanishika tu. Mi nikamwambia nitapiga nduru na nitaambia watoto wako au wasichana wako wakubwa vile unataka kunifanyia. Yeye akaniambia hapana, hiyo kitu usiwahi ambia mtu. Acha hiyo mambo ifike hapo. So nikaanza sasa, akaona sasa nikaanza kuwa serious na huyu mzee. Mi sikuwa nacheka na yeye. Sikuwa nacheka hata akikuja hapo akijoke, mi sikuwa nacheka na yeye. So tukaenda tukaenda hivyo hivyo. Huyu mzee sasa vile aliona kabisa nimemkata. Ikafika mahali kuna kahawa fulani au Waarabu wanakunywanga sana sana, nilikuwa nawatengenezea saa 10 watoto wakiwa nyumbani. Alafu nje ya nyumba kuna tent fulani alikuwa ametengeneza Ya kukaa hapo jioni wakikunywa kahawa, wanapiga stori zao na watoto, ama kama ako na mgeni wanakaa hapo. So siku moja nikatengeneza kahawa, nikapeleka hapo hivyo. Huyu mzee akaniita, akaniambia, Jane, hebu kuja, nataka ukae chini hapa, kuna kitu nataka tuongee. Okay, nikakaa chini nisikie boss anataka aje. So kukaa chini huyu boss akaniambia ati Jane, sasa hapo ndio sasa aliitikia kuniambia bibi yake alikufa. Yeye anaishi peke yake na watoto wake, na vile namfanyia kazi na vile nakaa na watoto wake, ameona naweza kuwa bibi mzuri, anaweza penda kunioa. Mi nikamwambia sasa we, alafu ni alikuwa mzee. Mi nikamwambia mimi siwezi. Kitu ya kwanza mi nimekwambia mi ni bibi ya mtu, mi niko na mtoto. Alafu kitu ingine, we ni Mwarabu, mi ni Mkristo. Mwarabu na Mkristo sioni kama kuna vile tutapelekana. Akaniambia hapana, kuwa Mkristo hiyo imaanishi huwezi olewa ati na Muislamu. Nikamwambia hapana. Nikamwambia mi niko na mtoto na huyu mtoto wangu ananitegemea. Mi ndio tegemeo lake na wazazi wangu wananitegemea, kwetu sisi ni maskini. Akaniambia hiyo yote sio shida, mi kitu nitafanya na nikipigia mama yako simu na baba yako niwaambie hiyo story. Nikamwambia hapana, haiwezekani, mi mama yangu hawezi itikia kabisa. Akaniambia hapana, mi huyo mpaka huyo mtoto wako nitamchukua akuje tuwasomeshe wote pamoja na hawa. Mi nikamwambia hapana, mi nataka nimalize contract yangu, nirudi kwetu, nirudi kwa bwana yangu. Huyo mzee alikasirikanga. Juu ameona sasa kabisa namlenga kabisa, hakuna story yake nataka kusikia kimapenzi. So alianzaga sasa madharau, ile madharau. Sasa akaambia watoto mumtusi sasa kabisa. Mkwe mnamtusi sasa. Sasa kale ka kijana mpaka nyumba naamka na make sure nyumba nimeosha, nimevacuum kila pahali. Hao watoto walikuwa naenda nje, kulikuwa na mchanga huko nje, wanachota wanakuja wanamwaga nyumba mzima. Na baba yao wako tu hapo anawaona, yeye anacheka tu. Wanamwaga mchanga, ananiita, ananiambia enda uchukue vacuum, kuja uvacuum huku. Saa hiyo umeamka saa 9, hujakaa chini. Mi mpaka miguu nilikuwa tu nasimama hivi inawaka, huku chini nasikia kunawaka moto. Ai, nikasema sasa hii ni maisha gani Mungu wangu? Yaani nilitoka kwetu na mashida, tena nimekuta shida zingine. Hizi hata zimezidi. Nikasema tu acha nivumilie. Saa hiyo niko na miezi kama 4. Inaelekea miezi 4 sasa. Sasa nikakaa nika nini. Siku moja tukiwa kwa huyu shoshe yao, nikaenda nikauliza ule maid, watoto wananiitanga hizi majina hii na hii na hii. Sana sana walikuwa wananiita nini Kerba, wananiita Hayawana. Nikaenda nikamuuliza Kerba na Hayawana, haiwani, hizo ni nini? Akaniambia haiwani, hayawana ni kama mtu anakuita ati wewe ni shetani, Kerba ni umbwa. Na kuna majina zingine walikuwa wananiita hapo sikuwa naelewa bado. Kaniambia hiyo ni matusi, we fanya hivi, ongea na baba watoto, umwambie watoto wanakutusi awaongeleshe juu watoto wa Waarabu hawachapangwi. Nikamwambia nimejaribu kuambia baba yao, baba yao ananiambia niachane na wao, ni watoto tu, bado hawajui chenye wanafanya. Yeye akaniambia hapana, hiyo ni mbaya, nitaambia shosho ajaribu kuongea na wao. Nikasema tu ni sawa, acha hata wanitusi, bora tu mi sisikii chenye wanasema, ni sawa tu, acha tu nifanye kazi. Saa kitu ilinikasirisha ni huyu mzee kuanza madharau. Huyu mzee alianza madharau, yaani kabisa unaona huyu mtu ako na madharau. Nikipika wanakuja wanachukua chakula yote, wanaweka kwa sinia, juu Waarabu hawakuliangi sahani. Wanaweka chakula yote kwa sinia, wanaenda wanakula na mikono, sasa wote wanakula. After wamekula kama hizo mifupa hizo za kuku na nini, wanarudisha pale kwa sinia, wananiletea nikule. Nikawaambia mi kwetu hatukulangi hizi mabaki. Kukula mabaki tunapea umbwa ama kuku. Wakaniambia ati huku kwetu si tunapea watu mabaki. Nikamuuliza na kwa nini siku za kwanza hamkuwa mnanipea mabaki? Nikamwambia sikuli, na ni kweli mimi sikuwa nakula. Nilikuwa naenda natoa kubus. Kuna mikate wanakulanga zinaitwa kubus. Ni kichapati tu kimekaushwa tu hivi, hakina mafuta, ni kichapo tu kinakaushwa hivi.
Hiyo ndio ilikuwa chakula yangu na strong tea, juu hakunanga maziwa. Maziwa yenye wanatumianga ni ingine tukan kanatoshana hivi, na sana sana huyo mzee hakuwa ananunua maziwa, alikuwa anakunywa strong tea. Nikakaa huyu beshte yangu mwenye alinipea connection ya kwenda Saudi Arabia, bado tulikuwa tunaongea na yeye juu vile yeye alinitangulia, vile alinitangulia alinipigia na namba ya yenye sasa alikuwa anatumia, akaniambia we ukikuja usave hii namba ndio natumia huku hadi WhatsApp tutakuwa tunaongea. Saa nikampigia, sikuwa na smartphone, nilikuwa na kadunda. Hata ni huyo mzee alikuwa amenibaia hako kadunda. Nikampigia nikamwambia hii ndio line yangu yenye nilibaiwa na huyu mzee na akanibaia kasimu aka ka button, sina smartphone. Nikamuuliza we unaendelea aje? Akaniambia mi niko poa. Mi nikamwambia by the way, mi kwenye nilikuja si kuzuri, mi si yuko sawa. Watoto wananitukana, huyu mzee yani wanani overwork, nachoka, wananitusi, madharau, yani ni kama mateso. Nikamwambia mimi nataka nijaribu vile nitatoka huku, either nipigie agency ama niongee na huyu mzee apigie watu wa ofisi sasa ya Saudi Arabia wanikujie wanibadilishe nyumba juu huku nimelemewa kabisa. Huyu demu akaniambia pia mimi kwenye niliendaga mara ya kwanza nilienda tukakosana na huyo mama wa huko. Mama huko alikuwa makelele, mtu yani haoni yani uzuri wako. So akaniambia ye alikemboi. Nikamuuliza kemboi ni nini? Akaniambia nilitoroka nikaenda sasa kazi za nje, mi naenda tu vibarua za nje. Nikamuuliza sasa ulitoroka aje? Akaniambia mimi kwenye tulikuwa tunaishi ni town. So nilitoka tu hapo kwa barabara nikajifanya naenda kutupa takataka, nikachukua taksi na nikatoka. Akaniuliza wewe uko na passport yako? Nikamwambia mi sina passport. Akaniambia tafutana nayo kwanza, alafu ukiipata uniambie sasa tupange vile utatoroka huko. Alafu akaniambia kitu ingine, Jane, hauwezi toroka bila smartphone. Make sure umepata smartphone ndio at least niweze kukusaidia watu wenye nitakutumia, kama ni driver umtumie location ya kwenye huko ndio ajue penye huko. Nikamwambia ni sawa, niko na pesa niko nayo, na juu sipelekangi kwa bank kutuma, niko nayo, nitatafuta vile nitanunua simu, nitatafuta mtu nimtume juu kama ni kuenda kwa duka Waarabu hawajawahi enda na mimi, walikuwa naenda peke yao wananiacha, wanaenda kufanya shopping zao, mi naachwa home. Akaniambia we fanya juu chini upate passport na ununue simu then na uingie WhatsApp na ujue, na akaniambia kuna group fulani aliniambia nitajoin sasa ya watu au wafanyikazi Saudi Arabia. Nikamwambia ni sawa. Nikaenda kwa shosho juu si nikwambia every week lazima tungeenda kwa shosho. Kulikuwa mtu alikuwa anachunga mbuzi, alikuwa wa country gani? Hakukuwa Mkenya, alikuwa Muhindi, ndiye alikuwa anachunga mbuzi. Juu shosho alikuwa na mbuzi mingi. Mi nikaenda tu penye alikuwa, nikaenda nikaongea naye kisirisiri ndio hata nisionekane, juu hata kuongea na mtu kama huyo ni hatia bado, utasema mlikuwa mnaongea na nini na yeye. Na juu nilikuwa naona anatumwa na shosho, kama ni jioni kutumwa kwa duka nini nini, ni alikuwa anatumwa. Nikaenda nikaongea na yeye, nikamwambia nataka unifanyie favor moja, nataka leo ukitumwa na shosho kwa duka, nataka uniletee kasimu kazuri, smartphone Samsung yenye si ya pesa mingi, na uniletee na laini, sim card na credit. Akaniambia ni sawa, na nikamwambia hii simu ukinunua mtu asione, ikuwe ni siri, sitaki ionekane, juu nikipatikana nayo huyu boss wangu ataninyang'anya. Akaniambia ni sawa, haina shida. Nikamuuliza simu itacost pesa kama ngapi? Akaniambia nipatie punch. Nikatoa nikampatia. Jioni vile ilifika alienda akanikujia na simu. Hii simu nayo nilikuwa naificha, hakuna mtu angejua niko na smartphone. Nilikuwa naificha na nilikuwa naiweka silent ndio hata isipigwe hata. Alafu sasa sikuwa naitumia sana juu hii line yenye mzee alikuwa alinibaianga wakati nikiwa mgeni ndio walikuwa wananipigia nayo. So hakuwa anajua niko na smartphone. Alikuwa tu anajua niko tu na haka kadunda. So nikaenda nikatransfer manamba zote muhimu pale kwa smartphone, nikafungua WhatsApp.
Nikapigia ule dem nikamwambia niko na simu, na akaniambia ni sawa, passport ndio nilikosa. Mi nilijaribu, nilitafutanga hiyo passport mpaka hiyo bedroom ya huyo mbaba, mi sikuiona, sijui ilifichangwa wapi. Nilitafuta nikaikosa. Mi nikamwambia passport nimeikosa. Akaniambia ni sawa, haina shida, si kila mtu anatorokanga na passport. Watu wengi wanatorokanga wanaziacha. Nikamwambia sasa nataka unisaidie vile nitatoka huku, juu sasa huku mi nitakufa. Stress zimeanza, kichwa inaniuma, mi sikuwa na amani kwa hiyo nyumba. Akaniambia ni sawa, acha nikutumie, kuna namba iko hapa, kuna namba ya driver fulani iko hapa, acha nikutumie tuone vile atakusaidia. Nikamwambia ni sawa, nitumie. Akanitumia ile namba, nikapigia driver. Sana sana nilikuwa napiga vile mzee ametoka asubuhi kupeleka watoto shule, na make sure niko peke yangu napiga sasa. Nikampigia nikamwambia nataka unisaidie, niko mahali fulani, nataka unisaidie vile nitatoka huku, nateseka sana. Akaniambia sasa mimi na yeye hakuwa na smartphone. Akaniambia unaweza nielezea haswa penye uko? Nikamwambia mi niko Juba, lakini siwezi nikakwambia haswa penye tuko, juu sisi tuko huku ndani kabisa, ushago kabisa huku ndani. Nikamwambia lakini kuna mahali tunaenda kwa shosho ya kina watoto, shosho ako tu hapo center, hapo Juba center. Akaniambia sasa utafanya hivi, ile siku mnaenda kwa shosho, unaenda siku gani? Nikamwambia every Thursday jioni. Akaniambia hiyo Thursday utafanya hivi, we utajipanga, utachukua, kuna top fulani au Waarabu wanavaanga za white mrefu, utachukua hiyo top ya baba hiyo mrefu na uchukue na kitambaa, kuna vitambaa wanajifungaga, alafu kuna kakitu ka black wanawekeleanga juu ya hiyo kitambaa, alafu na utafute viatu zake. We utavaa, yani we utajifanya tu kama mwanaume, uvae tu kimwanaume ndio at least uweze kutoroka juu huko kwa Waarabu sana sana wanawake hawatembeagi. Yani si rahisi upatane na mwanamke akitembea kwa barabara. Akaniambia we ujipange, nimesaidia watu wengi, pia wewe fanya hivyo vile nakuambia ndio niweze kukusaidia. Nikamwambia ni sawa. So mi nilienda kwa wardrobe ya mzee, nikatoa hiyo kitop kimoja, nikatoa kitambaa na nikachukua open shoes zake, nikaeka kwa bagi yangu na nikawekea watoto nguo zao sasa zenye watavalia kwa shosho. Vile tulienda kwa shosho, tulikuwa tunaongea na huyu driver. Ananiambia masaa utatokea na acha ifike saa 1:30 ama saa 2 hapo kukiwa na giza giza, uende sasa ujifiche uvae zile nguo ukuje. Unipate hapa center sasa kuna kabank kalikuwa hapo. Akaniambia utanipata hapa kwa hii bank. Si unajua penye iko? Nikamwambia najua penye bank iko. Akaniambia utanipata hapo na lori nimesimama. Nikamwambia sawa. Si masaa ikafika ya saa 1:30, saa 2 hapo hivyo. Tulikuwa tushamaliza kupika, tushamaliza kuosha vyombo, watoto wako sasa kwa room yao. Kuna huko kwa shosho kuna room ya watoto walikuwa wanaenda wana watch before masaa yao ya kulala ifike. So nika make sure mlango ya watoto imefungwa, nikarudisha, nikapanga panga huyu maid wa shosho, nikamdanganya danganya, nikatoka na hapo nje, nikamwambia naenda kupiga simu, kuna mtu napigia simu, wewe ukiulizwa waambie niko kwa choo. Si nikaenda na hapo nyuma kabag kangu, nikatoka, nikajificha, nikavaa zile nguo, nikatoka kwa gate. Uzuri hakuna mtu aliniona nikitoka. Nikatembea, nikatembea, sasa niko kwa barabara, alafu sasa huko kuna mwangaza, yani si kama huku vile kuna kuwa na giza. Huko ni kama mchana tu, juu mataa zimejaa kwa barabara.
Ni usiku lakini kama mchana.
Ni kama mchana. Kai, mi nikatokea kwa barabara sasa, natembea, natembea. Kidogo kabla sasa hata sijafika, nikapatana na Waarabu wawili vijana. Sasa ile uoga sasa nimeanza sasa kutetemeka. Hawa juu na penye tu unapita naenda hivi nao ndio wanakuja hivi. So wanakuja tunafesiana hivi. Guy, hawa Waarabu nikasikia saa hiyo saa nimeanza kujua Kiarabu naisikia moja moja. Wakaanza kusema aje, na huyu ni Mwarabu kweli? Kwa nini anakaa mwanamke? Juu yani si bra yenye hiyo nini sikuwa nimefunga vizuri. So matiti zilikuwa zinaonekana. Wanaambiana hapana, huyu labda ni shagala fulani Ametoroka, tumewazoea. Si nikasikia Shagara, nikajua bas Shagara ni msichana wa kazi, huyu labda ametoroka. Mi nakwambia nikaanza sasa ile kutense kabisa, hawa watu wamejua. Si nikapitana na wao sasa, nikapitana na wao mbio sasa, nikaanza kuharakisha. Alafu ile vile tu naharakisha naenda nikiangalia nyuma. Ai, wakajua huyu mtu hapana, kwa nini anaenda akiangalia nyuma? Sasa wakaanza sasa kunishuku kabisa. Mimi nikaanza sasa kutembea haraka haraka, nikatoa kale kasimu kangu, napigia driver namuuliza, hello, uko wapi? Mimi nikufika nafika kwa bank, wewe umefika? Ananiambia ndio huyu mimi. Si nikaanza kutembea haraka haraka. So hata before nifike kwa ile bank, vijana already walikuwa washapigia makarau simu. Kuna mtu tumeona anatembea na tunashuku ni shagala wa mtu, ni kama ametoroka na amevaa nguo za mwanaume. Hey. Hey, alafu sasa huko maaskari wanakuanga tu huko tu, wanazungukaga tu huko. Huwezi maliza hata dakika moja kama hujaona gari ya askari ikipita hivi. Acha nikwambie, hata before nifike pale kwa bank tu hivi, hata nilikuwa tu na kasimu kangu na nilikuwa napigia huyo driver namwambia, hey, we fulani, niko hapa kwa bank na sikuoni. Ati ndio mimi huyu hapa nikukuja nakuja. Kabla huyu mtu aseme tu nikufika hivi, ndio hii gari ya askari waishanifuata. Nikajua ni mimi nafuatwa. Huyu driver naye akakuwa ndio amefika saa hiyo hapo. Si akanifungulia mlango. Kufungua mlango akaona maaskari wananifuata, akajua basi kimeumana. Si akafunga mlango sasa, naye akatoroka sasa, hataki kujulikana tuko na yeye. Nikajua wewe umenitoroka, nishikwe peke yangu. Nilianza kumkimbisha. Nikimwambia we simama, simama, namuinulia sasa mikono. Askari wakajua, ah, huyu ndiye alikuwa amemkujia, wakapigia wengine simu. Kwenye alikuwa anatorokea, walimtoka na mbele, wakamfungia. Akashikwa, yeye nasikia alishikwa na akapelekwa mpaka seli ya huko na akafungwa. Alifungwa sijui miezi 3. After hapo akadipotiwa sasa Kenya. Mimi na mimi nikashikwa. Mi sasa vile niliona hawa maskari nilianza kutoroka, nikatoroka. Hawa maskari wananikimbisha na gari na wapigisha chenga hivi natoroka. Mmoja akashuka sasa akaanza kunikimbisha na mguu. Acha tukimbishane. Kitambaa ya baba ikatoka kwa kichwa ikaanguka, ikapotea. Sasa hiyo tuko kwa highway mpaka magari watu wanasimama wanashindwa ni mwizi ama ni nini kunaendelea huku. Juu mimi nimetoroka, matuta ziko kwa kichwa huko sasa hakuna kushukwa nywele, ni matuta zimesimama kwa kichwa. Viatu za mzee zimepotelea kwa barabara nikitoroka. Ndio sasa ilifika mahali nikachoka, naona tu. Alafu sasa huyu naye vile ananikimbisha wakapigia wengine simu wakatoka mbele yangu nikafungiwa sasa. Si nikashikwa. Kushikwa nikapelekwa, wakaniweka kwa gari na hapa nyuma, wakanifungia na kifuli na hapo tukaenda. Mi nikifikiriwa wananipeleka police station, walinipeleka mahali tena hiyo barabara ni marori tu zinapita. Sikutoka nimeona kagari ati hizi gari personal ni hizo tu marori kubwa kubwa zinapita. Movement hakuna, hakuna watu. So ni kama tena umetupwa kichaka ingine. Wakaniambia wewe, ati ulisema unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Jane. Jane, kwa nini umevaa nguo za mbaba? Saa nikawapea story. Mimi nilikuwa natoroka. Na mwenye aliniambia nivae nguo za mbaba ni huyo driver mwenye alikuwa amenikujia, akaniambia nivae nguo za mbaba. Kwa nini unatoroka? Mi nikamwambia ni mateso zenye napitia. Kwa nini hukuenda polisi kuripoti? Nikawaambia mi hata sikuwa najua polisi iko wapi. Mimi huku sijui, mi sitokagi home. Mi niliona tu njia mzuri ni kutoroka. Wakaniambia sisi hatukupeleki police station. Sisi tutakuacha tu hapa. Huyo driver wako ama utapigia huyo driver wako. Sasa hiyo hawaniambii wamemshika. Wakaniambia huyo driver wako tutamwambia kukujia wapi? Hapa. Mi waliniacha niko stranded tu, wakaniacha. Wakaniambia juu hatujakupeleka ndani na tukikupeleka huko tutakufunga huku, we fanya hivi, hebu toa za macho.
Polisi wa
Waliniitisha pesa.
Saudi Arabia.
Ile pesa yangu yenye nilikuwa tu nimejifichia nikatoa 200 nikawapatia wakaenda. Kumbe walienda wakaniitia wengine. Mi tu nikiwa tu nimejificha penye nilikuwa palikuwa Kakichaka hivi. Nikiwa tu nimetulia hapo, mi napiga simu zangu kutafuta usaidizi kwa mabeshte, nijue vile nitatumiwa driver, na hata kwenye natumiwa driver sijui niko wapi. Mi tu niko mahali
Hauna ile smartphone?
niko nayo, lakini sina data. Sina. Sasa inabidi saa niwatumie please call me mtu huyo beshte ananipigia, namwambia mimi nimeshikwa na askari, wameniacha mahali fulani, mi hata sijui niko wapi. Mi hata ukinipea namba ya driver sijui niko wapi. Akaniuliza sasa Jane, tutakusaidia aje? Hey, mi akaniambia sasa we utafanya hivi, kama wamekuacha we utakaa hapo, kesho asubuhi we tokea kwa barabara, sasa we tembea, toa kinguo hicho kinguo kia baba. Nilikuwa na nimevaa nini inaitwa dela kwa ndani, nitoe hicho kinguo kia baba, sasa nianze kutembea sasa kama mwenda wazimu juu ndio nipate usaidizi. Sasa nikashindwa, sasa hii ni maisha, kwa nini nilitoroka? Sasa hii tena ni shida nimejiekelea juu ya ingine. Nikiwa tu nimetulia hapo sasa nikiwaza vile nitafanya, nikaona mataa za gari tena zinakuja, zimekuja tu, zinamulika tu penye niko. Kai. Kuangalia nikapata ni makarao wengine wamekuja. Wakaniambia ni wewe tumekujia. Nikashindwa, kwani hao wamejuaje niko hapa? Kumbe walienda wakatumwa na wakaambiwa wako mahali fulani. Hao ndio walikuja wakanichukua wakanipeleka police station, na hawakuniitisha pesa. Kunipeleka ndani, maaskari waliniona wakastuka.
Kwa nini?
Si nguo nimevaa ya mbaba, si bado niko nayo.
Bado hujaitoa?
Bado niko tu nayo. Matuta, sina viatu. Sasa mpaka askari mmoja alicheka akaniuliza, ziko wapi viatu? Kwani ulitoroka bila viatu? Nikamwambia viatu zimepotelea huko kwa barabara. Akaniuliza, kwani umevaa nguo ya baba? Sasa si ndio nikampea ka story. Kaniambia unajua ni hatia kubwa sana huku Uarabuni mwanamke kuvaa nguo ya mwanaume. Unajua ni makosa kubwa sana. Hii ni makosa inaweza fanya ufungwe. Mimi sasa ndio wakaanza saa kufuata, kwa nini umefanya hivi, kwa nini umetoroka, nini nini. Nikawapea ka story. Sasa huko ndani nikachukuliwa fingerprints nini nini, dakika boss akakuja. Boss kukuja ni usiku sasa, ujue nilitoroka usiku. Boss kukuja anakuja amekasirika yake yote. Kuniangalia kwanza nimevaa nguo yake sasa anakasirika sasa mara 10. Ananiuliza hii nguo ulitoa wapi kwa wardrobe yako? Kwa nini ulivaa hii nguo? Mi nanyamaza, usiku anamjibu. Mzai amekasirika, ametoa hizi veins za huku. Yani alafu amekuwa, yani ametana amekuwa mtu wa red juu ni mtu mweupe. Acha nikwambie, sasa anaanza kuongea ile Kiarabu huko huko polisi, mi sisikii, anaongea ile ya ndani, sisikii vile anasema. Sasa kuna askari mmoja hapo akaniita kando, akaniuliza sasa Jane, unataka tukusaidie aje? Mi nikaambia huyo askari, mi mkaweza tu nisaidia vile nitatoka kwa hiyo nyumba ya huyo mzee. Mnitafutie kazi mahali pengine ama mnirudishe kwa ofisi, mi nitafurahia. Juu mambo yenye mi napitia huko sioni kama nitavumilia tena. Huyo askari akaniambia ni sawa, niko na mtu fulani hapa, alikuwa anataka mtu wa kuangalia mama yake, shosho mzee, unamchunga, unamlisha, unampea dawa, alikuwa mgonjwa. Atakuwa anakulipa thao. He, nikaona hiyo huko ni kuzuri juu huko kwa mzae alikuwa ananilipa 800. Sasa huku ni thao. Nikaona hiyo ni pesa mzuri. Nikamwambia nipeleke huko. Kwa mzee sirudi. Sasa ndio akaniambia ni sawa, acha kwanza niongee na bosi wako tusikizane juu siwezi kupeleka huko kama hajanipea ruhusa. Nisikie vile atasema. Vile alienda kuongea na boss, boss alikataa. Boss alisema Jane hatarudi Kenya na Jane hatafanya kazi kwa nyumba ingine. Arudi kwangu, nilimnunua mpaka amalize contract ya miaka 2. Hiyo ikiisha atarudi Kenya. Atoke Kenya arudi sasa akuje kazi mahali kwingine, lakini atoki kwangu aende kwingine. Hapana. Akaleta shida kabisa. Huko kulikuwa alileta shida, alikuwa anapiga makelele huko kote. Ama askari tena, huyu mzee alikuwa tena tu askari, so wanajuana. Wakapanga panga hapo tena, kukaambiwa narudi huko. Nikawaambia sirudi. Wakaniambia itabidi. Wewe fanya hivi, wewe rudi. Askari mmoja hapo akanibeba tu ufala, akaniandikia namba hapo. Akaniambia Huyu mzee akiendelea na hiyo maneno, hii namba unipigie nayo, mi mwenyewe ndio nitakuja mpaka huko kwenu. Si nikaingia box yake, kaitikia, si niko na namba ya askari. Nikaenda tukaingia kwa gari ya mzee. Mzee na yeye badala tupite highway yenye iko na magari mingi, alipita tena vichochoro huko ndani. Huko hakuna gari inapita na ni usiku, ilikuwa usiku sijui saa 6 ama saa 7 huko. Ni mahali hakuna hata mataa za barabara, ni giza giza. Mzee alikuwa anaongea, anasimamisha gari, anatoka nje. Si tuko tu mimi na yeye, anatoka nje, anaongea, anaongea, anaongea Kiarabu, anajiongelesha.
Si mtu anaongea na yeye na simu?
Anajiongelesha yeye mwenyewe. Then anachukua sigara, ana smoke. Akimaliza tunaenda, anashuka tena. Anachukua ile sigara yake tena, ana smoke. Tunaenda. Kai, mi sasa hapa ilikuwa tu ni maombi. Mi niliomba Mungu sana. Nikamwambia Mungu, si ni wewe ulinitoa Kenya juu ya mashida, ukanileta huku. Na we Mungu ulijua tu kwenye nakuja. Kwa nini ulitikia nipitie mambo kama haya? Kaambia tu Mungu, we nisaidie tu. Juu huyu mwanaume sijui chenye anasema, sijui chenye anaweza nifanyia huku kwa giza. We Mungu tu nisaidie tu. Nisaidie. Huyu mwanaume hiyo hasira yake iishe. Ndio tulienda, tulienda, nikaona tumetokea kwa highway, nikaanza kuona maduka, sasa magari, nikajua sasa basi tunaenda. Tukaenda nikaona tukafika kwa shosho. Kufika kwa shosho aliniambia enda uamshe watoto haraka sana tu. Hamutalala huku, tunarudi home. Si nikaenda nikaamsha watoto. Watoto wananiona na nguo ya baba. Watoto wanashindwa, kwani guy, kwani Jane leo ni nini? Kwani umevaa hii nguo? Sasa mi siongei na mtu. Kai, watoto wamechanganyikiwa. Sasa tumeingia kwa gari, wanaanza kuuliza baba yao, kwani kunaendaje? Kwa nini huyu amevaa nguo? Ni nguo yako ama ametoa wapi? Saa hiyo watoto nakaa tu wanaona nakaa mwenda wazimu, huyu sio legend tunajua. Baba yao akawaambia huyu alikuwa ametoroka, hata niye nilikuwa nimeenda wapi? Polisi. Acha watoto wasikie nilikuwa nimetoroka. Wakakasirika. Sasa akaanza kuuliza hawa watoto aje na Kiarabu. Ati huyu Shagala, mnataka tumfanyie nini? Tumfanyie kitu kama nini hivi? Aka kaboiboi nakwambia kalikuwa kiherehere kabaya sana, kalikuwa kananitukana. Anasema aje? Ati na tukaweza muua tumweke kwa tumtupe kwa pipa, lori ya takataka ikuje. Unajua watafikiria tu ni takataka wanachukua, aende atupwe na huko. Huyu msichana first born akamwambia hapana baba. Hapana, hamwezi fanya hivyo. Juu yes amekosea. Lakini unaweza msamehea ama utafute means punishment ingine, lakini si kusema unaweza ua mtu. Huyu msichana akamwambia dadi, msamehe, umpatie chance ingine. Baba yao akasema ni sawa. Tukaenda tukafika home. Kufika nyumbani kuingia tu hivi, alifungua kale karoom kenye nilikuwa nalala, akasema chukua bag yako. Mimi nilikuwa nafikiria ananipeleka kwa ofisi. Nikachukua bag, nimefurahia. Akaniambia nifuate. Tukaenda upstairs. Kuna sitting room ilikuwa kubwa ya wageni. Akaniambia unajua aje, utakuwa unakaa huku na kufungia huku, hutawahi fanya kazi kwa hii nyumba, nitakufungia mpaka contract yako ishe. Mi nikaona kama mzee anacheza. Ai, utanifungia aje? Na nikaingia na mzee akafunga na nje na akaenda na funguo. He? Mi nikakaa sasa huko. Sasa huko niko starehe, sifanyi kazi. Jioni akakuja akaniletea food. Alikuwa anaenda ananunua chakula ananiletea. Ananunua maji ananiletea, ananiwekea hapo. Nilikaa huko wiki 2 huko ndani. Kaona mzee ni chakula tu ananileteanga tu, alikuwa anafungua kamlango ananirushia tu, alafu anafunga anaenda. Nikasema gai, kwani huyu mzee alikuwa serious kabisa nitakaa huku ndani? Nikasema hapana, lazima nikuwe mjanja. Juu mi kwa akili yangu bado nataka kutoroka kwa hii nyumba. So vile tulitoka polisi, alininyang'anya kale kasimu kenye alikuwa amenibaia. Hajui niko na smartphone. Akaniambia hii simu hutawahi piga simu huku, hautawahi ongea na mtu, na kama ni lazima uongee na mtu ni mimi utakuwa unaomba simu yangu na kupea, mnaongea. Sawa, haina shida.
Nikamwambia sawa. Wiki 2 vile ziliisha, nikaona hapana, huyu mzee lazima akuje tuongee na yeye juu. Ai hapana, wiki 2 ni chakula tu ananipea, haongei, hakuna kazi naambiwa nifanye. Nikaona hapana, acha nimdanganye, nimwambie sitatoroka tena, nitafanya kazi sasa mpaka contract iishe. Akakuja kuniletea food, nikamuita, nikamwambia baba, nataka kuongea na wewe. Akaniuliza unataka aje? Nikamwambia tu nakuomba nisikize tu dakika 2. Si ndio akaitikia, akakaa chini, akaniambia niambie Jane. Nikamwambia kitu ya kwanza naomba msamaha. Yes, najua nilikosea kutoroka. Kitu ingine nilikosea kuvaa nguo zako na ni kitu ifai. Naomba unisamehee. Mi mtu mwenye alikuwa nikujie ndiye aliniambia nifanye hivyo. Kitu ingine nikamwambia mi nikitoka hapa nitakufanyia kazi na hakuna siku nitawahi toroka. Na ile siku utanipata na makosa ama ukipata yani makosa tu yeyote, hiyo siku nipeleke polisi we mwenyewe. Tumesikizana, utanifanyia kazi. Mzee akafurahia. Akasema ni sawa, hata nitakuongezea mshahara. Nilikuwa nakupea 800, nitakuongezea ikuje 900. Nikasema ni sawa. Mzee akaniambia alafu kabla tuendelee, pesa yenye nilikuwa nakulipa iko wapi? Nikamwambia niko nayo but sina yote, ingine ilipotea nikikimbishwa na mapolisi huko. Akaniambia uko na ngapi? Nikamwambia. Akaniambia hiyo pesa kesho naenda kukufungulia account, utakuwa unaweka pesa yako kwa account. Mi sikuwa nabishana naye, nikamwambia ni sawa. Lakini mi nikajiuliza, huyu mzee kwa nini hataki nitume pesa? Kwa nini anataka nifungulie account na ID yake? Juu mi hakuwahi nichukulia ID ya huko. Na mtu wa kazi unafai akimaliza miezi 3 namchukulia ID. Anataka tuende kwa bank aende anifungulie na ID yake. Nikaona huyu mzee tena bado ako na ukora juu si atakuwa anaenda anatoa ile pesa yangu bila mi kujua. Ai, nikaomba tu Mungu, nikamwambia juu we Mungu unajua siwezi bishana na huyu mzee kwa saizi juu kuna chenye mi nataka. Nikaambia Mungu tu sasa we nisaidie vile tu utaona vizuri ni sawa, mi sijakataa. Siku yake tukienda kwa bank tulipata kumefungwa. Najua alikuwa na haraka, sijui alikuwa anaenda wapi, tukarudi. Kurudi mzee aliachanaga na hiyo story kabisa ya bank. Hakuwahi taja tena. Pesa yangu nikajiekea tu kama kawa. Sasa akienda tu asubuhi nilikuwa napiga simu kuulizia huyu demu. Sasa nikamwambia nilikuwa ndani lakini nimetoka na bado niko tu na zile mipango za kutoroka. Akaniambia nimeongea na beshte yangu fulani amenipea namba ya driver mwingine. Sasa acha ule mwenye alishikwa, sasa mwingine. Na huyo driver alikuwa tu hiyo area yenye nilikuwa. Nikampigia, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko Juba. Akaniambia hata mimi niko Juba. Uko Juba wapi? Nikamwambia sijui unless nikutumie location penye niko. Akaniambia ni sawa nitumie location. Si nikamtumia. Kumtumia alikuja akaniambia nipatie dakika kama 30. Nitakupigia nikwambie upande huko juu kwa nyumba uniambie kama utaona gari inakaa hivi hivi. Bado ni wa lori. Uniambie kama utapata lori inakaa hivi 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 sawa. Kukuja akanipigia akaniambia hebu panda huko juu. Akaniuliza unaona lori inakaa rangi fulani fulani hivi? Nikamwambia yeye. Akaniambia basi huyo ni mimi. Sasa utafanya hivi, saa hii ni mchana sitakuchukua. Nitakuja usiku. Usiku. Akaniuliza sasa usiku utatoroka aje juu usikuwe suspicious. We fanya kazi yako kawaida, usiwaonyeshe kitu yeyote. We jifanye tu yani ni kazi. Usitake juu Waarabu ni wabaya sana, wanafuatanga mtu vibaya sana. Akaniambia tutapanga nikuje masaa ya usiku. Saa zile either wamekaa wakiwatch juu wanapenda kuwatch sana, we ndio utaniambia ni masaa gani mzuri. Mi nikamwambia huyu mzee wa huku anatokanga kila siku kitu saa 2 usiku lazima angetoka. Mi sijui alikuwa anaenda wapi, anatoka anarudi around saa 5 saa 6. Akaniambia hiyo sasa ndio masaa mzuri. Sasa we ndio utapanga watoto ndio ukitoroka wasijue. Nikamwambia ni sawa nitawapanga. So hiyo siku hatukupika, mzee alienda akanunua chakula akakuja tukakula.
Sinia juu hawakuliangi sahani, si ni sinia tu nitaosha moja. Mi nikamaliza kazi, nikaenda kwa room yangu, nikakaa, nikasikia mzee ametoka ameenda, nikajua ameenda. Sasa hapa nikapanga panga watoto waende kwa room yao, hivyo nikarudisha kamlango ndio wasisikie nikifungua fungua milango. Na ile mlango main nika make sure sijailock ndio isilie wasikie sauti, washindwe hiyo mlango Jane ameifungua kwa nini usiku, anaenda wapi? Nikaiwacha tu nimeifungua na nikaiwacha wazi kidogo, ndio nikifungua wasisikie. Ule kijana nikampigia nikamwambia mzae ameenda kuja. Kaniambia ni sawa, nimeanza safari, dakika 30 nitakuwa hapo. Nikamwambia sawa. So mi nikatime masaa, akaniambia ndiye huyu mimi. Katoka pole pole, sitaki hata singetaka wasikie kitu, hata juu wakisikia tu ka kitu hivi wanataka sana kujua ni nini inaendelea. Nikafungua mlango pole pole nikatoka. Nilitoka bila viatu, nikazishika na mkono hivi. Kutoka nilitoka tu na nimevaa dela, mi hata nguo zangu sikubebaga. Niliziachanisha huko, nilienda tu na yenye ilikuwa kwa mwili. Katoka hivyo. Kapanda kwa lori, huyu mjamaa akaniambia juu ni usiku tutaenda ni host kwake. Alikuwa anakaa kwa kampuni. Akanificha, tukaingia kwake akanihost siku mbili. Juu bado ni yeye alikuwa ananitafutia driver sasa wa kutoka Juba kwenda Riyadh. Akanitafutia driver after 2 days, driver akakuja, sijui alikuwa mbali wapi, akanipitia, akanichukua, tukaenda Riyadh. Kufika sasa si tukapatana na huyu beshte yangu. Maisha imekuwa mzuri mpaka amerent kanyumba kake ako tu, maisha ni mzuri. Kaniambia kazi ya huku nje iko na do, si kama hiyo ya huko ndani hiyo. Nikamwambia sawa. Sasa nikamuuliza mi nitapata kazi aje? Akaniambia usijali, watu wa kutafutiana kazi wako, anakutafutia kazi, kuna commission yenye anachukua kwa hiyo pesa yenye. Sasa wakisikizana na huyo mtu unaenda kufanyia kazi, kuna pesa yenye anatoa commission yake. Nikamwambia ni sawa. So nikaenda nikatafutiwa kazi. Kazi ya nje sikuwahi ona Mwarabu mbaya, mi sikuwahi fanyia mtu mbaya kazi, walikuwa wazuri kabisa, unalipwa vizuri. Lakini sasa tena shida ilikuwa maisha ya nje, unakaa na uoga juu hujui askari atatokea wapi. Na kitu ya kwanza askari akikutokea, kwanza anakuitishaga igama. Igama niyo ID ya Saudi Arabia. Kama una igama anajua we ni kemboi, atakushika tu hapo hapo deportation, hakuna kitu utabeba. So ni ile maisha ya kujifichiana hivi, mpaka ukienda kazi unaenda kujificha juu mara wako kwa barabara wanasimamisha magari. Lakini Mungu alinisaidia, mi sikuwahi shikwa na askari. Nikafanya kazi, nikafanya mwaka moja, nilifanya mwaka nje, nilikaa mwaka moja,
Na kwa ule Mwarabu uli 6 months only.
nilikaa miezi 6. Nikatoroka. So nje nimekaa mwaka moja, huku pesa napata nayo. Nilikuwa napata pesa. Pesa natumia madhe. Madhe namwambia pesa fulani tumia, hii ingine uniekee kwa bank. So alafu ni ile uko bila ID tena kutuma pesa uwezi tuma. So ilikuwa inabidi natafuta ule mjamaa mwenye alinikujiaga huko kwa boss, huyo wa kwanza kabisa ndiye nilikuwa sasa naambia anakuja, alikuwa anakuja, although alienda akapigwa transfer sasa akakaribia. Sasa ndiye nilikuwa namwambia anakuja ananitumia pesa na ID yake. So alikuwa anakuja ananitumia do, ananiletea risiti za bank. Kuniletea risiti, mi najua niko na pesa ngapi kwa bank. Madhe na yeye huku ni akitumiwa pesa juu ilikuwa natumwa through Western Union, anaenda anatoa ya matumizi, hiyo ingine nikimwambia nitumie yenye ame deposit hataki kunitumia risiti. Nikasema acha niache tu kumshuku juu sasa nikianza hizi na ni mamangu, alafu ni ile nilikuwa na trust mamangu sana. So sikuwa nafikiria madhe anaweza yani fanyia pesa yangu kitu. Saa kukaa kaa nikasikia sasa roho tena itaki kazi, acha nirudi sasa nikuje nianze maisha kwetu juu huko hakunanga freedom, hata kama uko kazi ya nje hakunanga freedom. So kurudi ndio sasa tena shida. Kumbuka sina passport. So ilibidi nimeenda embassy.
Si ni kwenda kufanya vituko tu udipotiwe?
Hakuna. Wuu, lazima upite embassy ya Kenya. Nikapita huko. Kufika huko nilipata Wakenya wengi. Watu wengi walikuwa wanataka kuhome. Kufika huko watu wa embassy wanatuambia hawachukui watu, turudi kwenye tumetoka tukafanye ka. Mi nikawaambia nimechoka, sitaki kazi, mi nataka kuhome. Wakasema hatuchukui watu, ebu mrudi, kila mtu arudi kwenye ametoka. Nikasema sirudi, afadhali sasa nikeshe hapo mpaka siku yenye wataona watanichukua nipeleke deportation. Nikakaa, tukakaa, tulikuwa wengi. Vile waliona hatuendi wakatuitia maaskari, waaskari wakakuja wakatuchukua tukaenda sasa deportation. Deportation nikapata watu wengi. Wuu, wasichana wamejaa huko. Tribes zote, yani kuna Wakenya, Waganda, Watanzania, Wafilipino, yani kabila zote wako huko. Guy, mi sasa nikasema we, huku ni kama jela lakini ni ile huko mnakula, mnakunywa, mnaoga. Okay, ni kuzuri lakini shida iko hapa. Huko huwezi toka huko kama bado bosi wako hajapigiwa simu akuje aseme reason yako kutoroka. Sasa mimi wenye tulikuwa tumeenda nao, wenye tulitoka nao deportation huko, wenye tulitoka nao embassy tukaletwa deportation juu tulikuwa Wakenya, tulikuwa wengi. Wengi unapata hata wamalizi wiki wameenda home. Nikaona marafiki zangu wameenda karibu wote, mi nimebaki. Nikasema bas, mimi labda huyu bosi wangu labda aliniekelea kitu, maybe nimeiba ama nimefanya juu, kwa nini si home na watu wengine wanakuja wakienda. Alafu ni ile tulikuwa tunaitwa unaenda kuitika kesi. So lazima ukienda kuitika kesi huko, lazima bosi wako akue hapo. Mi bosi wangu hakuwahi kuja na nilikaa huko mwezi na kitu. Mimi bosi wangu hakuwahi kuja siku hata moja. So mara ya sasa mwisho mwisho ndio alipigiwa simu akaambiwa kama hutakuja patiana passport ya Jane a travel sasa. Alikataa hadi na passport yangu. Hakuwahi patiana. Sasa kukaa, mi hata sikuwahi ambia madhe niko deportation. Hakuna mtu alijua. Hata madhe hakujua ati na home. So nikakaa nikaona sasa exit yangu sasa ikatoka. After sasa boss amekataa kukuja. Na kukasemekana sasa mi nita travel na nini hizi traveling documents. Hizo ndizo nilikuja nazo juu sikuwa na passport. Sasa kukuja Kenya, yes, nilifika. Nimekuja na hopes, niko na pesa, nakuja kuweka kazi. Mambo yenye nimepitia huko. Kufika home, madhe hajui nakuja, so mi nimetokelezea tu madhe tu. Madhe akastuka akashindwa huyu naye, kwani hakuwa ananiambia nakuja? Kamwambia niliona tu sitakuambia tu nikuje tu. Akaniambia ni sawa, karibu, akanikaribisha. But madhe ako na wasiwasi, mi nikiangalia mamangu, ai si venye anakuanga, ako na wasiwasi mwingi. Lakini sitaki kumuuliza nini mbaya. Mi nikasema tu acha kwanza nitulie tu yani juu nilikuwa nimefanya kazi nimechoka. Nikakaa siku mbili, siku ya tatu nikaambia madhe nataka twende kwa bank nitolee ile pesa yangu, ni saa nijue ni aje saa nataka kuanza maisha. Madhe ananiambia ni saa. Kesho yake ikifika hanipeleki. Anaanza tushughuli twingi twenye namuuliza kwani tunaenda kwa bank saa ngapi? Ananiambia tunaenda. Namwambia twende, masaa imeenda sana. Nataka nikuje nijipange sasa vile nitatoka huku kesho. Sitaki kukaa tena. Kwenda kwa bank na nilikuwa na over 300K, nilipata 30K. Hiyo ndio madhe alinitolea akanipea.
Oye. Na bado ulikuwa unamtumia unamwambia zenye atatumia zake, sasa zako.
Zangu alitumia.
Oye.
Mi kunipatia 30K nikamuuliza aje, kai, hii pesa kwani umenitolea pesa kidogo hivyo? Ati hakuna pesa ingine.
Kaimwathani.
Nikamuuliza mam, yaani hiyo time yote nilikuwa nakutumia pesa, kwani pesa yangu ulitumia na nini? Yaani nilisikia sijui ni chizi, sijui nianzie wapi, yaani ile mambo nimepitia. Nikamwambia, so mi nilimuuliza tu, nikamwambia mam, si uniambie tu Over 300K na nilikuwa nakutumia pesa ya matumizi, kwani ulitumia pesa yangu na nini? Akaniambia shosho, sasa mama yake ndiye alimuadvise ati badala hiyo pesa ikae kwa bank, ainvest nayo, ati kabla miaka 2 iseme ni kuisha nirudi, atakuwa ameipata arudishe. Na kwa hiyo pesa kuna 50,000 shosho alikopa madhe. Nikamuuliza, shosho anawezaje kuja kukuambia vile utatumia pesa yangu na ni yangu? Kwa nini mtu ananipangia pesa yangu? Okay, kwa nini hukuniuliza? Niseme ama hapana? Hakuweza kunijibu. Mi nikamwambia sasa, mi madhe kitu yenye nitafanya, mi sijui nitatoroka nikuachie mtoto. Juu saa naenda kuanzia wapi na mtoto? 30K nitafanyia nini? Sina mbele, sina nyuma. Nitaanzia wapi? Nikamwambia hata better ungeniambia bado nikiwa huko ulitumia pesa yangu, hata singerudi. Ningevumilia tu nifanye tu kazi, nitafute pesa ingine. Lakini hukuwahi niambia, na kila mara tu nikikupigia simu nikuulize pesa yangu imefika ngapi, ulikuwa unanidanganya. Nikikwambia unitumie hizo receipt za kudeposit hutaki. Nikamwambia mi sitawahi kuita mama tena juu sidhani mzazi wa mtu anaweza fanyia mtoto kitu yenye umenifanyia, mi sitawahi sahau. Nikamwambia mama, ukajua mambo yenye nilikuwa napitia huko, kifo, lakini Mungu amenisaidia. Mi nakuja na hopes maisha yangu itakuwa mzuri, napata yaani maisha yangu tena umeirudisha zero. Ndio alipigia shosho simu, kamwambia huku kumekuwa kubaya, Jane ameleta shida, nataka ukuje ujaribu kuongea na yeye. So ndio shosho alikuja. Shosho kukuja, akakuja akaniambia ati yes, ni mimi niliambia mamako atumie ile pesa, lakini hatukuwa tunafikiria unaweza rudi kabla ya miaka 2 kuisha.
Kwa hivyo ulikaa 1 year 6 months.
Nikamuuliza kwani hii pesa yote kwani ni nini ilifanya? Juu mi hata nikiangalia huku home mi hakuna, sioni kitu imefanyika ati mgeni. Kitu mgeni naona huku ni jikoni, na hiyo ni pesa nilituma pesa. Nikaambia mam juu hakuwa na jikoni ya nje, nikamwambia ajenge jikoni ya nje. Na kuna pesa nilikuwa nimetuma tena ya kununua ng'ombe. Mi hata hiyo ng'ombe sikuipata. Kitu mi sijui kama ilinunuliwa ama haikununuliwa, juu mi niliambiwa ilikufa. Nikauliza shosho, kwani ni kazi gani madhe alieka hii inamaliza pesa yote 300 inaisha? Akaniambia ati alimwambia aeke nguruwe, alishe nguruwe, ati nguruwe iko na pesa sana. Ati nguruwe sijui akamwambia miezi kadhaa ikisema ni kuisha atauza hizo manguruwe za nyama, atakuwa amerudisha pesa. So madhe alifanya tu vile aliambiwa na mamake. Hizo manguruwe kuzileta hazikusurvive, zilikufa. Already ashazijengea, zimekufa, alikuwa amenunua machakula na magunia. Hiyo pesa sikupata. Hata hiyo 30K ndio tu nilitoka nayo. Saa shosho akaniambia we tulia, ati kwa ile shamba yangu niko nayo naweza nikakukatia ploti, ama kama hutaki ploti tunaweza iuza nikurudishie hiyo pesa yako. Akaniuliza we unaona aje vizuri? Nikamwambia mi kama unaweza basi nipea ploti, mi niko sawa, nitatoshe, at least nisitoke mikono tupu. Akaniambia ni sawa. Lakini mi shosho ni kunidanganya, alikuwa ananidanganya, alikuwa tu anataka ile mambo ishe. After shosho ametoka hapo ameenda kukaakaa, hata kumpigia simu, mi shosho hakuwa anashika simu zangu.
Na ile 50K yenye alikuwa amekopeshwa
Hakulipa. Alisema Hakuna mahali waliandikiana na mama.
Oye.
Alienda akaruka hiyo pesa. Saa mi maisha ikakuwa sasa nimerudi zero. Nikachukua mtoto wangu, nikatoka home. Nikasema acha tu niende sasa nianze hustle tena. Nione sasa penye maisha itatufikisha. So mi nikarudia tu hustle zangu, kama ni kufua, naenda nafua. Kuna saa zingine kushona neti hizi za samaki. Yeah. Mtu naenda mnashona, mnalala nje usiku mzima mkishona hizo maneti. Ndio at least mpate cha kukula, kulipa nyumba, mtoto shule. Mtoto alikuwa private, but ilibidi nimemtoa akaenda ya gava. Juu saa zingine pia kulipa inakuwa shida, na since mtoto wangu aende shule ya gava, unapata amerudi nyuma. Amerudi nyuma kabisa. Yeah, mtoto mpaka inafika mahali mtoto anaanza kukuambia, "Mum, mi nataka kurudi shule yenye nilikuwa," lakini huna uwezo.
Oye. Sai tu uko hivyo tu.
Yeah.
Hiyo story imeniguza sana. Unaweza tupatia namba ya simu kwa mwenye mtu anaweza kupea kazi ama kukusupport ama hata kukusupport huyo mtoto arudi kwa hiyo nini, kwa rudi hata hiyo private yenye alikuwa.
Namba yangu ni 0729 32 69 30.
0729 32 69 30. Utairudia tena.
0729 32 69 30.
0729 32 69 30. Italeta jina gani?
Italeta jina Jane Waithera Kamau.
Jane Waithera Kamau. Na ni kazi gani maybe unaweza taka, unaweza jiongea kwa watu, maybe chenye ungetaka at least life yako ianzie kurudi normal.
Mi kazi tu yeyote, mi huwa sichagui kazi. Naweza fanya tu kazi yeyote.
Kazi yoyote tu. Na bado hujaolewa?
Bado. Bado.
Sawa. Kuna kitu ningetaka uadvise, maybe mtu anataka kwenda maybe nje ya nchi, anafanya huko hivyo kazi na venye anastahili kuishi huko na mwingine mwenye anatumia watu wao pesa akiwa huko hivyo, akiwa na ile matumaini atapata zile pesa.
Atapata pesa ya. Okay, kwanza mi naweza advise mtu yeyote anapanga kwenda hizo nchi za Uarabuni huko, ni vizuri ukienda, first of all, jua ni agency gani unaenda nayo, juu si Waarabu wote wazuri na hujui nini utaenda ikupate huko. Tafuta agency yenye hata ukiwa na shida itakusaidia. Ukiwapigia simu watakusaidia juu mi kaa mimi wangu hakunisaidia. Yeah, vile nilimpigia simu nikiwa na shida, hakunisaidia, alienda akaniblock. So mi nikabaki tu niko pale peke yangu. Kitu ingine, ukitoka Kenya ukienda kazi huko, usitrustie mtu pesa yako, hata kaa ni mama yako, hata kaa ni mtoto wako. Fungua akaunti yako juu pesa nayo haina rafiki. Na badala ukuje tena upate hakuna pesa, umechoka, umejisacrifice, umefanya kazi tena unakuja unapata hauna, uko zero. Pesa yako ishatumika. Mzazi wako hakuna, utamchapa, utampeleka polisi. So ni vizuri mtu ukienda make sure umefungua akaunti yako. Kama ni pesa, watumie yao ya matumizi, hiyo ingine jiwekee, juu hujui kesho. Kitu ingine, wale watu wanatumiwa pesa na watu wameenda kazi huko nchi za nje wanatumia, hawafanyi vizuri juu hawajui, unajua hawajui mambo yenye si wenyewe tunapitia huko. Tunapitia magumu, ni ile tu tunavumilianga tu. Tunapitia shida mingi sana. Kabla upate hiyo pesa, umechoka, unagonjeka na bado lazima utafanya ile kazi. Watu at least kama ni wazazi, mjaribu kutunza pesa ya watoto wenu. Na juu sioni ile utatumia pesa ya mtu na ilhali huyu mtu anakusaidia. Pesa ya matumizi mtu anatumiwa. Kwa nini utumie pesa ya mtu ya kesho yake? Hiyo sio vizuri.
Watu wakuwe tu waaminifu.
Asanti sana. Kupitia hadithi ya maisha yako, tumesoma mambo mingi sana na nina imani maisha yako itachange. Kwa kweli umeelimisha watu wengi sana. Asanti sana na kushukuru. Mpenzi mtazamaji unaonitazama, ningetaka kuchukua hii fursa kumwombea Jane support. Chochote chenye uko nacho, please msupport, at least anzie nini life tena, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Asanteni sana kwa kuweza kuwatch hii video na kufikia hadi hapo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.